Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamdan kathiran tayyiban mubaraka kama yuhibbu rabbuna tabaraka. Salla alayhi rabbuna wa sallama ma damat al-ardu wa ma damat as-sama' wa ala alihi al-muqarrar fadluhum wa ala sahabatihi alladhina hum wa ba'd. Shukrani nyingi nzuri zenye baraka kama jinsi anavyopenda Mola wetu aliyetukuka. Msalie Mola wetu, msalimishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maadamu ardhi ingaliki na mbingu ingaliki, bila kusahau watu nyumbani kwake ambao fadhila zao zimekaririwa na maswahaba wake ambao wao ni wao kwenye utukufu wa baad. Baada ya hapo, watukufu wa Kiislamu, kuna ndugu yetu Muislamu amenirushia audio huku akiishindikiza na video. Inaonekana hii video ni ustadh ambaye ameitwa hapa Ustadh Samiiri. Kwa kweli video yenyewe imenifikia ina dakika 30 na ustadh wetu Ustadh Samiiri inaonekana kwamba ni katika watu ambao wanatetea iwepo bid'a nzuri na pawe mlango wazi kabisa katika dini ya Kiislamu, kila mtu akianzisha jambo lake la kiibada asikaripiwe. Na video yenyewe na audio, baada ya kuichunguza na kuisikia mara baada ya mara, nimegundua pamoja na dakika zake 30 zote ni audio tunaweza tukaifanyia talkhis, tukaifanyia ufupi, tukapata kuna vipengele vitatu nyeti. Dakika 30 zote hizo kuna vipengele vitatu nyeti. Kipengele cha kwanza ni kama kaida imeanza kuzoeleka kwa ndugu zetu watu wanaopenda bid'a nzuri na ibada ziachiwe hivyo hivyo zizuliwe, kana kwamba wanasema eti kwamba tunaona ulama wao wa salaf hasasa wa leo, kuna wakati wanakogota watu wa nyuma, tukakutana Ibn Baz, Albani, Fauzani, Ibn Uthaymeen na wengineo, kuna wakati wanagongana wao kwa wao kwenye masala ya bid'a. Kwa hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba hawana mzani wa bid'a uliojidhatiti. Hicho ni kipengele cha kwanza, na ndanimo kuna vipande vingi na tutajibu vizuri hicho kipengele. Kipengele cha pili, kuna swali alipigiwa simu ustazi wetu Samiiri, Allah amsuluhishe yeye na sisi, na mmoja katika Waislamu ambaye amejitambulisha kwa jina la Adam, akamwonyesha kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alituruhusu tufate sunna za makhulafai rashidin. Ustadhi wetu akajaribu kumjibia kumuonyesha kwamba khulafai rashidin hapa si wale wanne tu, bali ni ulama watakaoendelea na watakaokuja baada yao. Kila alim akizusha la kwake, ukiridhia lichukue, kama ukuridhia liache. Na kipengele cha tatu alizungumzia kuhusu Sheikh Al-Albani. Amemzungumzia Sheikh Al-Albani, na ndipo hata mwenye kuuliza swali akawa aliuliza swali lake, msikilizeni.
Naam, Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alayka salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali? Mimi niko kwenye grupe moja hivi tunapataga ni audio zako tu, alafu kwenye hiyo grupe huwezi kuuliza swali wala nini, ni kusikiliza tu, lakini huwa tuna maswali. Nimejitahidi kutafuta namba yako, nimeipata kwa magendera mengi sana. Ikiwa kama utasikia hiyo audio yangu inshallah, mi swali langu ilikuwa ni hili lifuatalo.
Kwanza sisi tunawaambia watu wenye katika ile grupu ambalo ni maaudio tu bila kuuliza swali. Ile grupu limetengenezwa kwa sababu ya watu wafaidike tu, kwa sababu kuna wakati watu wanauliza audio fulani, azungumzia masala fulani, tunataka turushiwe. Wanakutana kwenye grupu la Ahlul Quran, message zimekuwa nyingi, maaudio yamekuwa mengi, kusema upate audio yenyewe inakuwa ni vigumu. Tukawa tumetengeneza kundi lingine hasa la audio tu, ili mtu awe anajiopolea bila anain wala taab, bila kuchoka. Ama ukitaka kuuliza swali, kuna grupu lingine la Ahlul Quran, unaweza kuwa unauliza maswali humo. Aya, karibu swali lako.
Talo kwa naomba unifahamishe huyu bwana huyu anaitwa Albani. Albani ni nani? Unaweza ukanisha tafuta kwenye Google, nitafute Albani kumsoma, nimemkosa kwa sababu kuna mambo mengi sana amepanga, amebadilisha, na video moja hapa ya Kitanzania ambayo wakuwa wanamuongelea. Sasa sijapata fursa kumjua ni nani exactement, mwaka alizaliwa, evre zake, chenye alifanya hivyo. Nisaidie kama utakuwa uko na ufafanuzi kwa urefu.
Kwa kweli Imam Al-Albani rahimahullah ni mtu ambaye hakuwa zamani sana, alikuwa katika huu wakati wetu, na huenda wengi miongoni mwetu tumemdiriki kwa kuwepo, ijapokuwa tukumdiriki kwa kumuona. Imam Al-Albani kwa kweli tunaweza kusema dhaka fahlun la yushaqqu ghubaruh, alikuwa ni dume ambalo kwenye ilmu ni vigumu kupata dume lingine ambalo linaweza likachangia naye katika kukimbizana na kushindana kwenye ilmu. Albani kwa kweli historia yake ni ndefu, tukiamua kuikalia vizuri katika hii audio tunaweza tukaleta milima ya audio na tusimalizi historia yake, na hata masikio yako yasichoke kusikia habari zake. Lakini maadamu tuko na mengi ya kujibu, acha tulete kama nukta nne ambazo ni muhimu sana kumwadisia mtu historia ya mtu kwa ufupi, ulama wamezipendelea. Kwanza, jina lake anaitwa Abu Abdurrahman Muhammad bin al-Hajj Al-Albani Al-Arnaut. Hilo ndio jina lake. Baba yake ni Abdurrahman Muhammad bin Hajj ibn Nuh, baba yake anaitwa Hajj Nuh. Imam Al-Albani jina ambalo ametambulika kwalo kwa leo ni Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Sio mtu wa zamani sana, bali alizaliwa mwaka 1914 katika miaka hii ya jua ya kizungu katika nchi hapo Ulaya, Albani. Imam Al-Albani alipitia nchi nyingi sana tadrisan wa tadarrusan, kwa sababu ya kufundisha na yeye kupata elimu, miongoni mwazo nchi ya Saudia, nchi ya Qatar, nchi ya Kuwait, nchi ya Masr, nchi ya Imarat, mpaka hata Hispania, Uingereza, Almania, Australia, Lebanon. Hizo nchi zote Imam Albani alipitia akiwafundisha watu na akiwafaidisha watu kwa leo. Aliandika vitabu vingi sana ambavyo vina faida. Maktaba ya Kiislam inaona haya kukosa vitabu vyake, takriban vitabu zaidi ya 300. Imam Albani alikuwa anapenda haki, wala haifichi wala haogopi lawama ya kulaumu, hadi imefikia alikamatwa akafungwa jela kwa sababu ya kutangaza kwake haki mara mbili kwenye jela ya Damashqa ambayo alikamatwa mwalimu wake, shekhe wake ambaye alifaidika kwake wa kabla yake, Imamu Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahimahumullah, Allah warehemu wote. Alipofunguliwa kwenye jela hiyo mwaka 1967 ilibidi alihamia Oman, Urdun na akafilia huko mwaka 1999. Unasikia kama ni juzi juzi, tumediriki wengi huyo mwaka katika wenye kusikia hiyo audio. Imam Al-Albani alijishughulisha sana na elimu ya hadithi na alikuwa ni mtu akida yake ni safi, anafata aqida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowafundisha maswahaba, wala si mzushi wala kuridhia aqida za wazushi. Imamu Albani alikuwa ni katika ahlusunna ambao sio ahlusunna wa kudai, kwa sababu shakuwa wengi leo wanadai kwamba wako katika ahlusunna, lakini ukichunguza aqida zao utakutana ni madai tu bila ya uhakika wowote. Qala sha'iruhum wadda'awi in lam tashabha bayinatun fa ashabuha ad'iya'u. Madai yakiwa kama hayana ushahidi, wenye kudai hayo madai ni wenye kudai uongo mtupu. Ndio hii shahada ya ulama wa sunna. Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema Al-Albani rajulun min ahli sunna rahimahullah. Albani alikuwa ni katika watu wa sunna, Allah mrehemu, mudafi'un anha, ameendelea akiitetea sunna. Imamun fil hadith, ni imamu kwenye hadith. La na'lamu anna ahadan yubarihi fi asrina, hatujui kama kuna mtu yoyote anamshinda Albani hadithi katika wakati wetu. Sehemu nyingine akakariri akasema, arrajul rahimahullah na'rifuhu min kutubihi wa a'rifuhu bimujalasatihi ahyanan salafi al-aqida salim al-manhaj. Imam Al-Albani Mungu amrehemu, namfahamu kwenye vitabu vyake na namfahamu, nimepata bahati ya kukaa naye kwenye vikao vya ilmu baadhi ya siku, na alikuwa ni mtu wa aqida ya salaf na mwenendo wake ulikuwa ni salama. Ukitafuta maneno hayo ya Ibn Uthaymeen utapata kwenye kitabu Fatawa al-Ulama al-Akabir kwenye karatasi ya 4. Imam Al-Albani ni mtu alipoteza umri wake wote akizitakasa na kuzisahihisha na kudhoofisha hadithi ambazo zimepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka mtu mmoja ameota akamwambia Albani, nimekuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko mbele yako na uko nyuma yake, unamshikia nguo yake isifiki kwenye udongo. Kama jinsi al-Imam al-Bukhari waliota kwamba nzi zinamdemea Mtume, yeye anazifukuza. Tafsiri ya ndoto zote mbili hizo ni kwamba hawa watu watarusha vumbi ambazo zitataka kudemea hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na fi'lan walifanya hivyo. Hadithi dhaifu ni vigumu sana kumpita Imam Albani bila kuweka kalamu yake. Hadithi sahihi ni vigumu kumpita al-Imam al-Bukhari na Imam al-Albani isipokuwa tazi bainisha. Mpaka Imam Ibn Baz rahimahullah, pamoja na kuwa ni mmoja katika mashekhi wakubwa pamoja naye Sheikh al-Albani, na ni mara kidogo sana kumsikia Sheikh anamsifu mwenzake, hasa hasa wakiwa katika umri mmoja au wakiwa kwenye karne moja, lakini imefikia hatua Imam Albani, Imam Ibn Baz mpaka kafikia kumsema Imam Albani akasema, ma raaitu tahta adimi as-sama aliman bil hadith fi al-asr al-hadith mithla al-allama Muhammad Nasir Din al-Albani, sijawahi kuona chini ya mbingu mtu mjuzi wa hadithi katika wakati wetu huyu kama Imam al-Albani. Alipokuwa anawafundisha wanafunzi wake kitabu cha fiqh ya Hanbal, akawa kuna hadithi fulani fulani anazichukua kwenye Irwa al-Ghalil. Irwa al-Ghalil ni kitabu ambacho Imam Albani amehukumu hadithi ambazo zimeandikwa kwenye madhhabi ya Hanbal. Akaona baadhi ya hadithi akashindwa kumiliki nafsi yake. Ibn Baz akasema, huyu Imam al-Albani kuna hadithi ambazo sisi hatujawahi hata kuzisikia, hapana kuzijua, hatujawahi hata kuzisikia, lakini yeye kazisikia. Kuna kitabu kinaitwa Hayatul Albani. Ukikitafuta kitabu hicho sokoni utakipata, ukikifungua kitabu hicho mujallad au karatasi ya 65 mpaka 66 utaona maneno hayo ya Ibn Baz rahimahullah. Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah alifikia hatua ya kusema, mimi ni na imani ya kuwaigia watu wawili katika elimu ya hadithi, Ibn Hajar na Al-Albani. Kwani kwa sababu elimu ya hadithi ni pana, kuna wakati unafikia hadithi, subhanallah, kusema uijue usahihi wake na udhaifu wake unaweza ukachukua miaka na miaka au siku nyingi.
Inabidi pawe alimu ambaye unamzania khairi umwigie ahyanan, ikiwa kwamba uko na udhur. Sasa Ibn Uthaymeen anakuambia kama utapata udhur, basi muigie Albani na Ibn Hajar kwenye kusahihisha hadithi na kudhoofisha hadithi na kujua hadithi kama ni sahihi na hadithi kuwa ni dhaifu. Ipo hadithi Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yab'athu li hadhihi al-ummah ala ra'si kulli mi'a sana man yujaddid laha dinaha. Hakika Allah tabaraka taala katika huyu umma kila kukipita miaka 100 humtuma mtu ambaye atakuja kuirejesha dini kama jinsi ilivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuisahihisha dini na kuiweka kwenye usawa. Sheikh Ibn Baz ameulizwa kuhusu hii hadithi, je, huyu wakati wetu unadhani ni nani? Fasuil man huwa mujaddidu hadha alqarn, nani ambaye unadhania kwamba atakuwa ni mwenye kuja katika hii karne yetu kusafisha dini ya Allah tabaraka wa taala? Akasema Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani huwa mujaddid hadha al-asr fi dhanni wallahu a'lam. Sheikh Al-Albani ndiye ambaye hadithi ameingia na Allah anajua zaidi. Tazama kitabu cha Sheikh Ibn Baz, Sharh Bulughi al-Marami. Sheikh Rabi' Ibn Hadi Al-Madkhali, Allah amhifadhi, alifikia kuona elimu ya Imam Al-Albani mpaka kapanikie, akafikia kusema Albani ni msomaji wa vitabu mkubwa kuliko hata Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim, isipokuwa tu Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim wanahifadhi kuliko yeye. Imam Al-Albani kwenye kitabu chake Al-Kalimu At-Tayyib alipofanyia tahqiq kitabu cha Sheikh Ibn Taymiyyah akasema, walillahi alhamdu, mimi sina tena wakati wa kupoteza kuikaa kwenye vijiweni kwenye ligala, napoteza wakati nazungumza mambo ya kidunia. Alikuwa yeye anajishughulisha tu na vitabu, hapotezagi wakati kwenye mambo ya dunia. Al-Albani ilifikia hatua hata ya kugombana na mke wake kwa sababu ya kusoma vitabu vya ilmu, mpaka mwalimu wetu ambaye ni mwanafunzi wa Imam Al-Albani anatuambia kwamba alikuwa akiingia kwenye maktaba baada al-fajr, kwenye sehemu ya vitabu baada al-fajr, anatoka saa 5 ya usiku. Nini? Ili awawekee watu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni safi, ni nzuri. Mpaka Sheikh Al-Muqbil Ibn Hadi Al-Wadi'i anasema, wa hadha wa inni ansah kulla talibi ilmin bilhirs ala iqtina'i kutubi Sheikh Nasir ad-Din Al-Albani, nausia kila mwanafunzi wa elimu kuhifadhi na kununua na kujipatia bahati ya kusoma vitabu vya Sheikh Al-Albani. Imam Al-Albani katika kisa cha yeye ugomvi wake na mke wake, alikuwa akianza kusoma vitabu humo ndani kwake anavivuruga, inafika wakati wa usiku wa kulala vitabu vimevurugika, mke anapata taabu ya kuvipanga vitabu na ya kupika. Akamwambia Imam Al-Albani, kwa nini unaposoma kitabu hukirudishi pale ambapo kilipo? Lakini kwa watu wote ambao wanajua wanasoma vitabu sana, hili jambo wanalijiriki. Ni vigumu sana mtu mwenye kusoma vitabu vingi kupanga vitabu vyake na kurudisha vitabu gisi vilivyo, kutokana na gisi unavyosoma kitabu unakutana yule mwenye kile kitabu unatafuta masala fulani, anakutuma kwenye kitabu kingine, unakuwa kuna uroho ya kupata masala, unakuwa haukumbuki ile kitabu kinawekwa wapi. Mwanafunzi wake akamkatia kesi na huyo ugomvi wa yeye na mke wake. Mke akamwita mwanafunzi akamwambia, mwambie mwalimu wako awe anapanga vitabu vizuri, ananisumbua mimi mtoto wa watu. Mwanafunzi bila hata kumsikia Albani akamwambia yule mwanamke, kweli umepatia na Imam Albani amekosea. Imam Albani akamwambia, kwa nini unaanza kumsikia mke wangu? Hujanisikia mimi unakata kesi, unatoa hukumu. Mwanafunzi akamwambia Imam Albani, sihitaji uzungumzi, mimi nitasema tu, namwambia mwanamke hivi sasa, kusema ili tatizo liishe, muache Imam Albani awe mke wa pili, awe anakusaidia kupanga vitabu. Mwanamke pale pale akamwambia yule mwanafunzi, uko mtu mbaya, haujui kukata kesi, sitaki awe mke wa pili, aendelee anavuruga vitabu hivi hivi vyote hivi hivi, mimi nitakuwa navipanga. Hiyo ni dalili ya kuonyesha wanawake huwa hawakubali umparike. Kwa hiyo huyo ni Imam Albani. Wallahi niko namzungumzia Albani, naona kwenye kitabu hapa mengi ya kuzungumza, lakini nikitizama dakika hapa nishafikia dakika 20 takriban. Naweza nikajikutana nimezungumza dakika nyingi sira ya Imam Albani na sijafikia kwenye lolote, lakini haya madogo tu yanatosha ili niweze kukujibu video ambayo umenirushia ya ustadhi wetu Samir huko Tanzania. Imam Al-Albani, kwa hiyo juhudi yake ndogo nimekutangulizia, ukimuuliza kila mtu ambaye anayependa sunna kuhusu Imam Al-Albani, utasikia anakuambia ahbabtuhu hubba aini ukhtiha wa yadi yadi wali fi mazidin minhuma arabu. Imam Al-Albani nampenda kama jinsi jicho langu la kulia linavyopenda jicho langu la kusoto, kama jinsi mkono wangu wa kulia unavyopenda mkono wangu wa kusoto. Lakini watu ambao utasikia wanamchukia Imam Albani ni kama jinsi ulama wa sunna alituambia, ukisikia mtu anamchukia Imam Ibn Taymiyyah basi ni mmoja katika wawili, ima awe hamjui Imam Albani. Ukisikia mtu anamchukia Imam Albani au anamtukana, ni mmoja katika wawili, ima hamjui au ni mtu wa bid'a, mtu wa kufuata matamanivu yake, mtu wa kufuata batil. Na mtu mwenye hamjui Imam Al-Albani ni kumjuza tu, kama jinsi mshairi wa Kiarabu aliimba akasema, washamsu la yaqdiru ar-ra'i fadilataha illa idha ghashiyat anwaraha as-sudu. Jua mwenye kuliona hawezi akalikadiria na kujua fadhila zake isipokuwa pindi ambapo weusi utaliziwia, ndo utajua na kukumbuka faida ya jua. Ama mtu mwenye anamjua Imam Al-Albani lakini anamchukia, anampinga, hilo limetokea hata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hata kwa Allah tabaraka taala. Na Allah anasema kalla innal insana lirabbihi lakanut, mwanadamu ni mwenye jeuri mkakamavu. Na mshairi wa Kiarabu akasema wa hal yuhissu bi ta'mi al'adhbi man ifa fil fami, hivi unaweza ukamuonjesha utamu wa maji mazuri yule mtu ambaye kwenye ulimi wake kuna matatizo, anauma malaria? Huenda msemaji anaweza kasema au ulama wote uliowataja wanamsapoti Albani, wanampenda, ni katika kundi lake au ni katika wanaomuwafiki na wapenzi wake. Lakini tuko na nukulati hapa, tuko na maneno mengine ambayo hata ambao hawampendi Albani katika ulama, hata wako watu ambao hawamuafiki Imam Al-Albani kwenye aqida, wanakubaliana na elimu yake na upekuzi wake. Na Mwarabu akasema walfadlu ma shahidahu al-a'da, na siku utaonaga adui yako anakubali fadhila yako, siku utasikia adui yako anakupinga na kuchukia, lakini kuna jambo fulani analikubali kwamba ni sifa yako, basi ujue ni ukweli. Pamoja na yote, hatuitakidi kwamba Imamu Al-Albani ni mtume ambaye hakoseagi, bali tunasema kwa neno la Mwarabu, taghibu shamsu mahma qad taalat wa laysa lishamsi ifatuha ufulu. Jua likitaka lijivinjari aje angani litambe mchana mzima, lakini ikifika usiku ni lazima litaondoka. Yani namaanisha kwamba mtu anaweza kuwa mwema kabisa, lakini hakuna asiyekosa dosari. Man dha alladhi turja sajayahu kulluha kafa bilmar'i nublan an tuadda ma'aibah. Man dha alladhi turja sajayahu kulluha kafa bilmar'i nublan an tuadda ma'aibuh. Nani ambaye tunataraji kwamba na mazuri tu? Wallahi imemtosha mtu kuwa ni fadhila ikiwa kwamba kuna makosa yake madogo madogo anayo. Maana yake hakuna mtu ambaye kasalimika kabisa mweupe, hamna. Ana makosa yake Imam Al-Albani kama mwanadamu, Allah amsamehe kwayo katika elimu ya hadithi, hata katika elimu ya fiqhi, na mazuri yake ni mengi sana. Wadhu ainaini la yakhfa alayhi al-ma'ruf wala ya'rifu al-fadla min ahli al-fadli illa ulul fadli min ahli al-fadli. Mwenye macho mara nyingi mazuri huwa hayamfichami, na mwenye kutambua ubora wa kitu ni yule ambaye na yeye ni mbora. Ndiyo huyu Muhammad al-Ghazali, mmoja katika ulama wa Masri, Anamuomba Imamu Al-Albani afanye tahqiq, akosoe hadithi alizoandika kwenye kitabu chake. Ndio huyu Imamu Qaradawi anakiri kwamba Imamu Al-Albani ni muhadith wa huyu wakati. Huyo ndio Imamu Al-Albani kwa kifupi ukimtaka. Na sisi tunampenda na tunanukulu mambo yake mengi ya haki, lakini pindi tutakapomuona amekosea kawaida za ilmu hadithan au fiqhan, huwa hatuko pamoja naye na ni mara kidogo kukosea. Haya, tuanze kufata sasa video ambayo umenirushia. Tuanze kuingiza na sisi mkono wetu na kalamu yetu isikike, bali sauti yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, jina na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi Adam Matepe napiga simu kutoka Michenzani.
Haya bwana Adam, inaonekana wewe line unakuwa sijui unailipia peke. Haya, bismillah, muulize. Naam.
Napenda kumjulisha Ustadh Samiiri kwamba
Naam.
Imamu Albani mwanachuoni mkubwa, Allah inshallah mjalie kila la kheri, amezifanyia manake amezipitia hadithi karibu 300,000 na kitu.
Amin. Naam.
Na katika kukosea kwake kama binadamu amekosea zinakadiriwa karibu hadithi 600 tu. Kwa hiyo hiyo ni taarifa tu ajue kwamba Albani kapatia sana kuliko kukosea, karibu hadithi 300,000 na kitu kazifanyia na kakosea kama 600 tu, tena kakosea kama binadamu.
Naam.
Kwa hiyo hiyo ni taarifa tu, napenda kumjulisha aichukue akaifanyie kazi.
Inshallah.
Hivyo ndio bwana Adam aliuliza, tumsikie Ustadh Samiiri alivyomjibu.
Kwamba Albani kazipitia hadithi zinafika 300,000 kama alivyosema, na alizokosea ni 600, si ndio?
Naam. Naam. Sasa.
Kwa hivyo alizokosea ni 600, si ndio?
Naam. Sasa.
Kwa hivyo alichokifanya kizuri ni kingi zaidi kuliko alichokiharibu.
Sasa.
Mimi kwanza ninamwambia Sheikh Adam, wewe ni mmoja katika milioni wasiokubali kauli hiyo.
Naam.
Wapenzi wa Albani hawakubali kwamba alikosea Albani kwa hizo 600. Hili kwanza nataka nimthibitishie. Na wametunga vitabu, vipo vinapatikana kusema kwamba Albani hakukosea, lakini kajirudi mwenyewe kwamba zamani alisema hivi, sasa kasema hivi. Wanamnasibisha kama Imamu Shafi'i alipokuwa Iraki alitoa fatwa kadha, na alipokwenda Masri alitoa fatwa kadha, sababu tu kwamba huyu si mwenye kukosea. Wewe uliosema kwamba 600 kakosea, akasema kakosea kwa kuwa mwanadamu, akasema kama binadamu kakosea, jazakallah khair. Lau ungelikuwepo kama wewe Sheikh Adam katika ulimwengu huu ukakubali kwamba mwanachuoni wangu nimemfuata kwamba huwa anakosea, basi hatuna ugomvi duniani.
Allah muongoze Ustadh Samiiri. Wapenzi wa Albani hawakubali kama akakosea. Wapenzi wa Albani wako aina mbili, na wapenzi wa mtu wowote wanakuwa aina mbili mara nyingi. Pako wapenzi ambao ni wajuzi wa fani na wapenzi ambao ni Waislamu wa kawaida. Ama Waislamu wa kawaida hawalaumiki wanapofanya makosa katika mapenzi, ni kuelekezwa. Ama wapenzi ambao ni wajuzi wa fani, ni nani huyo mpenzi wa Imamu Al-Albani ambaye anasema kama Albani hakosei? Nani? Eti wanasema kama Albani amejirudi. Kujirudi sio kukosea, bali kujirudi ndiyo lugha afsah kuliko kukosea, bali kujirudi ni lugha ambayo iko na heshima na adabu kuliko kukosea. Haina maana kwamba mtu akitumia lugha hiyo ndiyo hakubali kosa la alim. Ulama wakubwa wana tabia, wakiona alim kakosea wanasema fihi nadhar, kwenye kauli yake panaomba bahthi. Ulama wa hadithi wakamwambia hili neno, ukisikia alim anakwambia maana yake anaona kwamba hiyo kauli ni kosa, lakini taaduban ma'al ulama anatumia ile neno kuwa na adabu na alim. Na kujirudi ni neno lizuri kuliko kukosea, kwa sababu mtu anaweza akajirudi Kwa kukumbushwa na mtu mwingine. Mtu anaweza kujirudi kwa yeye mwenyewe kujikumbusha. Yote haya yanatokea. Kwa hiyo hakuna alim ambaye mimi ninamjua tunaigia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamdan. Baada ya kumzungumzia Imam Al-Albani rahimahullah kwa uzuri na kwa urefu, kumebakia vipengele viwili hapa ambavyo wanavitumia sana wa ndugu zetu ambao wanapenda uzushi uendelee, au wanaita eti ni uzushi mzuri. Wana vipengele viwili wanavitumia sana kwa kuwekea shaka watu wa sunna na salafiyun, kuonesha kwamba zipo bid'a nzuri au uzushi mzuri. Kipengele cha kwanza, na chini yake pako vipande vingi, eti kutofautiana kwa ulamaa wenu, ndio anasemaga kutofautiana kwa ulamaa wenu ni dalili kwamba misingi na mizani wanaotembelea katika kukaripia bid'a si sahihi. Na kipengele cha pili ni pale ambapo tunawaambia kwamba kitu ambacho mtume amefanya au sahaba tunakisapoti, wao hawaridhii hilo. Tuingilie vipengele viwili tuvichambue. Kipengele cha kwanza, tutaanzia kipengele cha pili ndiyo kifupi, tumalizie cha kwanza ni kirefu kidogo. Sunna ni lile ambalo mtume alifanya au ametamka, alisema, ameagiza au amesapoti maswahaba au jambo ambalo maswahaba walifanya, hiyo ndio sunna. Lakini wao wenye kupenda uzushi mzuri kwa madai yao wanakataa hilo, wanasema hapana, na sunna itakayokuja baada ya hapo, baada ya maswahaba tunaisapoti, tunaikubali. Tumsikilize Ustadh Samiiri alivyojibu baada ya kuulizwa na Bwana Adam.
Alisema kwamba katika swala la bid'a, alisema Saidna Omar amezua tarawih, alisema na kwamba Saidna Uthman amezua katika kuisoma Qur'an. Sasa mimi nilipata kusoma pia kwamba Mtume Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Naam.
Ameshawachukulia dhamana makhalifa wake wanne kwamba watakachofanya sisi tukipokee.
Naam, sasa
Hadithi inasema wa khulafai rashidina, nimalizia, nimekosea kwa mwanzo kidogo kwa sababu nasema tayari hao makhalifa wanne tayari ameshawachukulia dhamana, watachofanya tukifuate. Kwa hiyo haitakuwa bid'a kwa sababu Mtume ameshachukulia dhamana. Hilo la kwanza.
Sheikh
Wanne. Hii tanbihi nataka Sheikh Adam akafanyie bahthi, akafanya research ya nguvu, na amesha kuzungumza kwa vipindi vya nyuma swala hili. Mtume kasema al-khulafa ar-rashiduna min ba'di, makhalifa waongofu watakaokuja baada yangu. Hakusema wao watakaokuja nikifa mimi tu watatu wanne ndo hao. Hapana. Sio, umemfahamu Sheikh Muhammad?
Sasa
Na hili limekubaliwana na wanavyuoni wote. Wanavyuoni wa Ahli Sunna wote wamekubaliana kwamba makhalifa wanne wa mwanzo ni rashidina, lakini hawakufunga milango kwamba hakuna mwingine. Tumefahamu Sheikh Muhammad hapa nataka watazamaji wafahamu hii falsafa wasikurupuke. Tumefahamu Sheikh Muhammad hapa nataka watazamaji wafahamu hii falsafa wasikurupuke tu. Wamekubaliana kwamba hawa wanne ni katika rashidina, lakini hawakufunga milango baada ya wanne kwamba hawako wengine.
Ndio alivyomuuliza akamwambia, tunaendelea tunafuata sunna za maswahaba. Yeye akamuonesha kwamba si maswahaba tu bali na wa nje ya maswahaba. Akaendelea anatoa mifano mingi ya kuonyesha kwamba wako baada ya maswahaba wengine ambao wanaoigiwa. Ustadhi wetu akawa yeye anaona kwamba tuigie ulamaa wote tu. Msikilize kisa anavyoendelea akisema.
Khalifa aliyeongoka, mwenye upeo, mwenye ilmu, mwenye uchamungu, Mwenye zile sifa zile ambazo zinaweza ukazijumuisha sifa zile ukasema Imam Malik anazo. Hakuwa khalifa kwa maana kiongozi wa kuongoza nchi, lakini pengine angewepo zama za Saidina Ali, basi Saidina Ali angemtumia Saidina Malik, Imam Malik. Kwa hivyo wanavyuoni wengine wakasema, na wanavyuoni waliokuwa muhtadin almahdiyin, walioongoka, wanavyuoni wenye kufuata sunna za Mtume, nao wanaposema jambo tuwasikilize. Kwa sababu gani? Kwa sababu na wao wameongoka, hawatoi kitu kwenye kichwa cha Imam Malik, hatoi kitu kichwani mwake. Imam Ahmad bin Hanbal hatoi kitu kichwani mwake. Imam Abu Hanifa hatoi kitu kichwani mwake. Imam Shafi'i hatoi kitu kichwani mwake. Hawa ni watu ambao wamesoma hadithi, wamesoma Qur'ani. Leo Imam Shafi'i rahimahullah anautumia usiku kucha kwa kutafakari aya moja tu ya Qur'ani inatoa maana gani na hukumu gani. Kwa hivyo tukubaliane kwamba naam, hawa wanne tuseme hawakuzua haya kwa hadithi ya Mtume, lakini wengine wanaokuja mbele wapo hawapo? Wapo. Akiniambia haya hawa wanne, dhalika kitabu alivyosema, si ndio? Amesema kadha, lakini labda nimwambie kitu.
Hapa ustadhi wetu kachanga vitu viwili. Kitu cha kwanza, wenye kufatwa na kuigiwa ni maswahaba tu, kinyume chao hapana. Na khalifa ambaye anatiiwa, khalifa ambaye ni mwema. Mtu anaweza kuwa ni mwema, lakini sio lazima tufate anavyosema yeye. Ana elimu. Kuwa mwema na kuwa na elimu vitu viwili tofauti, viko wazi. Bali katika elimu ya hadithi watu walikuwa wakijishughulisha sana na ibada na uchamungu, wanakuwa ni madhuafa kwenye elimu ya hadithi. Kwa nini? Kwa sababu atakosa wakati wa kusoma. Na ndio maana ikaja dalili ya kuonyesha kwamba mtu akijishughulisha na ilmu ni bora kuliko mtu kujishughulisha na ibada. Kwa hiyo pako kitu ulama wanazungumzia kuhusu khulafa urashidin, yani viongozi wa chamungu wema. Wakaongeza Umar ibn Abdul Aziz, wakamwongeza Al-Mahdi kama kisa alivyosema. Bali ipo hadithi katika Sahihi Bukhari, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam kwamba umati wangu wataendelea kuwa kwenye usawa maadamu wako na makhalifa 12. Washia wakadhani kwamba wanaingia wale, wakadhani kwamba Mtume alikuwa anakusudia wale maimamu zao, lakini ulama wakakuzungumzia kwa urefu, wakamwambia ni katika wale ulama wa Bani Umayya, wale viongozi wa Bani Umayya ni viongozi wazuri. Hautaniambia kwamba na wenyewe tuwaigie. Kwa hiyo kitu cha kuongeza makhulafa haina maana kama ndio tuwaigie, bali ulama wakubwa wanakubaliana kwamba wanaoigiwa ni maswahaba. Kisha hapo panakuja tena vipengele viwili, wanaigiwa kwenye nini? Kwenye masala ya aqida, ni kwenda gisi maswahaba walivyokariri. Ukizua kitu chochote kwenye aqida kinyume na gisi maswahaba walivyokariri, wewe unakuwa ni mtu wa bid'a, na tumeshatoa ushahidi wa kauli ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Msikie Imam Lalakai ananukulu kwenye kitabu Sharh Usul I'tiqad Ahl Sunna. Imam Ahmad ibn Hanbal anasema usulu sunnati indana, misingi ya sunna kwetu, atamasuku bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni kushikilia yale ambayo maswahaba wa mtume walikuwa wakiyatembelea, waliqtida bihim, na kuwaigia wao, watarki albid'a, na kuacha bid'a, watarku albid'a, na kuacha bid'a, wa kullu bid'atin fahiya dalala, na kila uzushi ni upotofu. Kwa hiyo wanaoigiwa ni maswahaba, ndugu yangu, pako pointi ya kuwaigia na kufata, na pako pointi ya kusema kwamba hawa ni arrashidin almahdiyin, hawa ni watu ambao ni wacha Mungu, waliongoka, waliongozwa. Tofauti na hadithi nyingi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikariri watu wawafate maswahaba baada yake. Akasema katika hadithi yake sahihi, inni lastu adri ma baqai fikum, sijui mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabakia kiwango gani pamoja nanyi. Faqtadu billadhina min ba'di, Au kwenye matamshi faqtadu billadhaini min ba'di, waigieni watakaokuja wawili baada yangu, yani Abu Bakri wa Umar. Anamkusudia Abu Bakr na Umar. Akaendelea akasema wa hadi Ammar, fateni uongofu wa Ammar sahaba Mtume, wa ahdi ibn Ummi Abd, na fateni uongofu wa mtoto wa mama Abd ibn Mas'ud. Kwa hiyo ustadhi wetu pako kufata sunna na kuigia na kuchukua ilmu, hicho ni kitu, na mtu kuwa ni kiongozi mzuri ni kitu kingine. Masala ya aqida, ulama kinyume na maswahaba hawana mguu wala mkono, wao wanafata tu. Ama masala sasa ya fiqhi, masala ya fiqhi, msikilize Imamu Shafi'i rahimahullah anasema aje: qawlu sahabi ahabbu ilaina min ar-ra'i li'annahu rubbama sami'ahu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kauli ya sahaba ni bora kwetu kuliko rai. Kwani ni kwa sababu kauli ya sahaba huenda kachukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo ni kwenye masala ya fiqh. Ndiyo huyu Imamu al-A'zam Aba Hanifa alikuwa anaona kwamba kuwaigia maswahaba kwenye masala ya fiqh ni sawa, lakini wakimuuliza kuhusu kuwaigia matabi'in, wanafunzi wa maswahaba, anasema hum rijal wa nahnu rijal, wao ni wanaume na sisi ni wanaume, wamejitahidi na sisi tunajitahidi. Lakini kwa maswahaba wa Mtume wote walikuwa wanashika adabu zao. Kwenye masala ya aqida ni muwafaka, ni lazima waigie maswahaba. Ukienda kinyume, hasa sasa zile aqida walikubaliana kwazo, huko mtu wa bid'a, baada ya kukusimamishia hoja. Ama masala ya kifiqhi, ulama walikuwa wanapendelea kwa wafiki maswahaba, walikuwa hawalazimishi. Fa in qala qail, anaweza kasema mtu, mbona maswahaba na wao kwa wao wametofautiana? Naam, kwenye masala ya aqida wamekubaliana, isipokuwa masala madogo, na hapo mlango ni mpana. Ama kwa yale ambayo hawakutofautiana, hapo mlango umefungwa. Kwenye fiqhi maswahaba wametofautiana sana. Tufuate kauli ya nani? Tumuigie nani? Tunamuigia yule ambaye kauli yake. Na hapa ndo penye ulama wakafika wanakugawia masala ya khilaf ya maswahaba kwenye vipengele vitatu muhimu kweli. Kipengele cha kwanza, kuna wakati masahaba wanatofautiana kwenye masala, mmoja yuko na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwingine hana. Bila shaka hapo tunafuata kauli ya yule sahaba ambaye iko na hadithi ya Mtume. Mfano na mifano iko mingi. Abu Musa al-Ash'ari rahimahullah, radhiyallahu anhu, ameenda kumtembelea, alienda kumfata Umar na alikuwa na ahadi na Umar, akapisha hodi mlango mara tatu, hakupokelewa, akarudi. Umar akaulizia yuko wapi, amerudi. Alipokuja akamwambia, kwani umerudi hukusubiria, tulikuwa tumeshughulika. Abu Musa akamwambia, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayeenda mmoja wenu kumtembelea mwenzake akapiga hodi hawakumpokea arejee mara tatu. Fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum, ikiwa mtaenda kumtembelea mtu hamkumpata yeyote, msiingie mpaka mpewe idhini. Umar akamwambia Abu Musa al-Ash'ari, Allah waridhie wote. Faqal Umar akamwambia Abu Musa, la tajianna bibayinatin ala alladhi taqul wa illa awja'tuka, utaniletea ushahidi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo Mtume ashakufa, niletee ushahidi kama Mtume aliamrisha hivyo, wa illa nitakuumiza Abu Musa. Abu Musa al-Ash'ari akatafuta sahaba mwingine ambaye alisikia pamoja naye kwa Mtume, akaenda mpaka kwa Umar, wakashuhudia, tumesikia hili kwa Mtume. Hapo tunafuata kauli ya nani? Ya Abu Musa, tunaacha kauli ya Umar. Kwa nini? Hadithi ipo, bali Umar yeye mwenyewe kafata kauli ya Abu Musa. Hicho ni kipengele cha kwanza, na viko vingi kusudia mifano ya maswahaba kutofautiana, mmoja kuna hadithi mwingine hana, ni mingi sana. Kipengele cha pili, kuna wakati maswahaba wanatofautiana, hakuna mwenye kuwa na sunna iko wazi sana, lakini kuna mmoja fahamu yake ameitengenezea kwenye hadithi ya Mtume, mwingine fahamu yake Ameitengeneza kwenye jitihada yake. Ulama wanasema tumfuate yule sahaba ambaye fahamu yake ameitengenezea kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano wanatoa ulama masala ya kukamilisha msafiri sala yake raka 4. Ibn Mas'ud na Ibn Umar wakamkhalifu Uthman, Allah waridhie wote. Uthman anaona kama inajuzu kuzidisha, wao wanaona kama ni bid'a kuzidisha. Kwa hiyo tuko pamoja na Ibn Umar na Ibn Mas'ud. Naam, pako khilafu fulani, lakini ndio gisi inavyodhihirika kama ni rajih. Kwenye kaida walikubaliana ulama, lakini kwenye matumizi ndio kuna wakati wanatofautiana. Nasema hili kwa maksudi, usilisahau kwenye mifano ambayo atatutolea nayo ustadhi wetu, ili ndo jibu. Kipengele cha tatu, masala ambayo mmoja katika maswahaba au wachache katika maswahaba walifahamu wao kivyao, kisha wengine maswahaba wakafahamu kinyume. Wengi katika maswahaba tunafuata ile kauli ya maswahaba, tunaacha ile kauli ya wachache katika maswahaba maadamu kauli ina dalili. Maana yake ni masala yamejitokeza khilaf baina maswahaba, lakini ukichunguza ile khilaf haina dalili, bali ni dalili dhanni, wadogo wameshikilia, wengi wakaiacha. Tunafuata ile kauli ya wengi katika maswahaba, tunaacha ile kauli ya wachache. Mfano na mifano iko mingi katika hiyo pointi. Kuna maswahaba wanaona kama ndoa ya mutaha ni inakubalika, kama Jabir kwenye Sahih Muslim radhiallahu anhu, kama Ibn Abbas inasemekana kama amejirejea, wanaona kama ndoa ya muda inakubalika, lakini maswahaba wengi wanasema kama Mtume aliharamisha hiyo ndoa. Tunafuata kauli ya wengi katika maswahaba. Kuna swahaba anaona kwamba ni sunna kuweka jani libichi juu ya kaburi mtu anapokufa, kwani ni Mtume alifanya hivyo. Lakini maswahaba wengi wanaona kama hiyo ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunafuata tuchukue kauli ya maswahaba wengi, tunaacha ile kauli ya sahaba ambapo amedhania. Hapo tunakuwa tumeyatajirisha masala. Kisha ustadhi wangu nikamsikia anasema neno likanitia mashakani, tumsikilize.
Wana kitu wanakiita watu wa Kisuudia, Bin Baz ndio mufti wa Saudia aliyokuwa kasema la, inajuzu, jaiz, hakuna tatizo watu kufanya hivyo. Sheikh Muhammad, sasa ikiwa wenyewe kwa wenyewe wametofautiana hawa, hapa ndio pale niliposema lazima tufahamiane, eh? Hawa wote ni wanukuu, simnukuu mwanachuoni wa Kishafi hapa, simnukuu mwanachuoni wa Kisufi hapa, ni wanavyuoni wanaopinga haya mambo yetu tunayofanya. Wenyewe wametofautiana juu kadhaa. Mfano mwingine, wana kitu wana kuchukua tasbihi ukasema ikhtilafi hadhihi al-umma rahma. Wanavyuoni wanapotofautiana katika umma huu wa Kiislamu ni rahma. Anayetaka atachukua hiki, anayetaka atachukua hiki, usimtukane mwenzako. Kila mmoja na dalili yake. Hawa wote hawa ndio wenye kupinga wanaosema kullu bid'atin dalala. Lazima tufahamiane, eh? Hawa wote ni wanukuu, simnukuu mwanachuoni wa Kishafi hapa, simnukuu mwanachuoni wa Kisufi hapa, ni wanavyuoni wanaopinga haya mambo yetu tunayofanya. Wenyewe wametofautiana juu kadhaa. Mfano mwingine.
Sauti yake hii iko na muakhadhati, iko na vitu vingi vinastahili kusota kidole. Cha kwanza, ikhtilafu hadhihi al-umma rahma, kutofautiana kwa huyu umma ni rahma. Na nakwambia hivyo, hiyo ni hadithi maudhu impachiko. Hivi ndo nimeanza kukumbuka ile kaida ya Mwarabu aliposema idha urifa sabab batala alajab, ukijua sababu ajabu itaondoka. Mimi nikasema kwa nini ustadh anamchukia Sheikh Al-Albani? Hivi nimejua sababu. Kumbe ustadhi huwa hajishughulishi na elimu ya hadithi, mpaka unachukua dalili ya hadithi batil mawdhu'a, na hii hadithi imesagaa kwa wengi kweli. Ni tambihi eti kutofautiana kwa ulama ni rehma, sio rehma. Kuna kati alim anamkhalifu mwenzake kwa ubinafsi, kwa chuki, inakuwa ni rehma hiyo kweli? Allahumma la, hapana, si rehma hiyo hata kidogo. Anapata dhambi, anapata dhambi ukiwa mjuzi ukamkhalifu mjuzi mwenzako kwa sababu ya chuki binafsi. Hilo linatokea hata kwa ulama. Mtume anasema swalla sallam, alqudatu thalatha, wenye kukata kesi, ulama wenye kuhukumu wako aina tatu. Msikilize Mtume swalla sallam, ulama wako aina tatu: qudat, hakim, faqih, alim. Katika matamshi ya hadithi, huyo ni mjuzi shekhe kwa leo. Wako aina tatu. Mtume akasema aje? Ithnani fi nari, Mashekhe wa aina tatu, wawili wako motoni, mmoja yuko peponi. Ama mmoja yuko peponi ni yule anawahukumia watu sahihi na ana elimu, yuko peponi wala hapendelei. Ama wa kwanza ambaye yuko motoni ni yule ambaye anawajibia watu kwa ujinga, ni mtu anajifanya kama yeye ni mjuzi, kumbe si mjuzi, na hao wapo motoni hata akipatia. Wa aina ya pili wa motoni ni yule ambaye ana elimu kweli, lakini anafuata matamanivu ya nafsi yake, motoni. Au kwa mdomo wa Mtume wapo. Vipi khilafu ya ulama itakuwa ni rahma? Kisha ustadhi wetu kipengele cha pili, tukimaliza hicho cha kwanza, kipengele cha pili ameonyesha kaida kwamba ulama wetu kuna masala wanatofautiana, baadhi yao wanasema kama ni bid'a na baadhi yao wanasema si bid'a. Hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba mizani ya bid'a kwa ulama wa salaf haijulikani, haiko vizuri. Na haya ni madai ya watu wengi ambao wanapenda uzushi, wanadai kwayo. Na kaka yake wa Mombasa, nadhani wanamuita Uweso, kitu kama hicho, nikiwa nitakuwa nimekosea jina, sikukusudia kukosea, nisameheke. Na yeye ametoa hiyo hoja kwamba kuna masala na mifano fulani akaitoa, na ustadhi wetu ametoa mingi, sidhani kama nitaweza kuidiriki yote, ya ulama wetu wanatofautiana. Kwa hiyo ulama wetu kutofautiana, baadhi yao wanasema hichi kitu ni bid'a na wengine wanasema si bid'a, ni dalili kwamba mizani ya kaida ya bid'a haiko sawa kwetu. Na tumemjibu katika audio fulani kwa uzuri zaidi, lakini hapa acha turudi tena tujibu, maana kuna majibu yengine mazuri tumeongezea. Na sisi tunasikitika kuona hatuna fursa ya kurekodi haya mambo kwenye video, kwa sababu video inabaki sana kuliko audio. Lakini ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, yale ambayo hamwezi kuyadiriki yote basi msishindwe kudiriki baadhi yayo. Na sisi acha hatuwezi kudiriki kwa video, acha basi tujibu hata kwa audio. Na huenda Waislamu wenye uwezo wao watusaidie katika hilo la sisi kutoa hizi audio kwa video insha Allah kwenye miaka mingine. Allah wafikishe. Msikilize hoja ustadhi wetu.
Uthaymeen wenyewe kuna mambo wanayakubali, kuna mambo wanakataa, kwa sababu kipimo chao walichokiweka wenyewe kwa wenyewe hawakubaliani. Haya,
Hivyo ndio kisa alivyosema. Samahahu Allah, Allah kusamea ustadhi Samiiri. Akaendelea kipiga jeki kauli yake hiyo, msikilize.
unaposema ni kutoa mifano kule, sikusudii kwamba waliokuwa zama hizi hawakuzua. Hawa hapa ambao niliwataja sasa hivi ni wanavyuoni ambao wa Saudia wamekaa katika kupinga kila bid'atin dhalala. Ukimwambia maulidi bid'a, ukimwambia khidma bid'a, ukimwambia kadha bid'a, lakini wao wenyewe haya mambo niliwataja wao wenyewe wametofautiana. Wengine wanasema bid'a, wengine wamesema sio, kuonyesha kwamba masala ya ikhtilafu za wanavyuoni watu wanatakiwa wafanye heshima, watu wanataka wawe na insaf, warudi kwa wanavyuoni ambao wanakubalika, wasitetereshwe na fatwa za hapa na pale.
Hiyo ndio hoja yake ametoa ya kuonyesha kwamba bid'a pako hasana, ipo bid'a na uzushi mzuri, kwa sababu ulama wetu wao wenyewe wanatofautiana. Kisha akamalizia kama jinsi mlivyomsikia akasema masala ya khilaf inabidi pawe insaf, uadilifu na heshima. Tunakukubalia hilo bila shaka, hasa hasa masala ambayo ni ya fiqh inabidi tuheshimiane. Lakini masala ya aqida, mtu akikhalifa aqida ya masahaba waziwazi, tumetoa hoja huko juu kwamba anakhalifiwa, anapingwa, anapelekwa kwenye watu wa uzushi. Ama hoja yako sasa ambayo ndio hoja kiini, na mimi nabatilisha hii hoja, na nadhani kwamba sitakuja tena video au audio zingine za kuzungumzia haya haya, kisha Waislamu tena warudi kuniuliza, kwa sababu nishaga tengeneza muhadhara kamili, umechukua dakika zaidi ya 30 kuonyesha kwamba hakuna bid'a nzuri katika dini, katoa hoja za kiakili na za kidalili. Kama ule muhadhara ungekuwa umethibiti kwenye audio au kwenye YouTube, ningekuwa na watuma tu watu kwa video wafuate, lakini umeshagapotea. Ndio hapo nitoa dalili kwamba video ni bora kuliko audio. Pia nishawahi kumjibu ustadhi mwingine Anapatikana Mombasa, lakini audio zile kupatikana pana ugumu. Na hutu tunamjibu tena, na huenda tena kesho akaja tena mtu mwingine akauliza hili hili. Lakini acha tuchoke hivyo hivyo, Allah tupe thawabu. Ulama wetu kutofautiana ni dalili ya kuonyesha kwamba mzani wa bid'a hauko thabit imara. Tunakujibu jibu nne takriban. Jibu la kwanza, mbona ulama wa fiqh wanaendelea wanatofautiana kwenye masala ya fiqh usiku na mchana? Ina maana kwamba mizani ya fiqh kwenye Uislamu haijulikani? Ina maana kwamba kauli zao zote ni batil? Kwa hiyo ndugu yetu, tunakukumbusha kwamba kutofautiana kwa ulama, huyu anasema hili ni bid'a, yule anasema si bid'a, haina maana kwamba msingi wa bid'a umevunjika, unasunda ni kilema. Jibu la pili, maswahaba wameendelea wakitofautiana hata wao kwenye uzushi. Kuna sahaba anasema hili jambo ni la uzushi na kuna wengine anasema si la uzushi. Ndo huyu Ibn Mas'ud, Ibn Umar, Allah waridhie, wanaona kwamba kutimiza sala ya msafiri rakaa 4 ni bid'a. Uthman bin Affan akaona kama si bid'a. Kwa hiyo na maswahaba kauli zao zote zinaonekana kama ni batil. Hilo ni swali, lakini ni kukufungua tu akili uone kwamba msingi ulipitia si wenyewe. Jibu la tatu, msingi wa bid'a kwa watu wa sunna uko imara thabit, ni qaida inajulikana kuanzia wakati wa maswahaba, lakini matumizi ndo kuna kipindi huyu anayakhalifu na yule anayawafik. Ni kama masala ya fiqh vile vile, hasa ikiwa ni bid'a ya kivitendo, pako bid'a ya kiaqida na ya kivitendo. Ikiwa ni bid'a ya kivitendo, msingi uko imara na misingi ni midogo tu ambayo ulama wamehifadhi wakainukulu. Kitendo ambacho atakifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au sahaba ndiyo sunna ndani ya dini, ibada. Kitendo ambacho Mtume atakiacha sallallahu alaihi wasallam au sahaba, na kile kitendo ilikuwa inawezekana wakifanye, lakini wakakiacha kwa maksudi, huyo ni uzushi. Huo ndio msingi wetu unajulikana na watu wote wa sunna. Kwa hiyo huyu msingi atakapokuja alim awe ni katika ulama wa salaf akakhalifu matumizi, hatumfuati tena alim, tutafuta ule msingi. Hata awe mpendwa vipi, hata awe ni alimu vipi, hata awe ni Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, Imam Ahmad bin Hanbal, Ash-Shafi'i, Abu Hanifa, Malik, Al-Albani, Ibn Uthaymin, Ibn Baz, bali hata awe swahaba, akikhalifu msingi huyo tunamweka pembeni. Nimekutolea mfano wa maswahaba wamekhalifu hadithi na nikatolea mfano tumeweka pembeni na nikaacha mingi. Kwa hiyo ndugu yetu sisi alhamdulillah hatufatagi majina kama nyinyi. Nyinyi ndio mna tabia ya kufata majina. Bwana huyu ni alimu mkubwa, anawafiki akida zetu za Ashaira, akisema tunafata, akisema sisi ni vipofu. Sisi sio hivyo, sisi tunafuata regle, kawaida za ilmu ambazo wamekubaliana kwazo ulama. Akija mtu akazikhalifu, hata awe ni alimu vipi, akazikhalifu kwa sababu nyingi tofauti, kwa kusahau ni mwanadamu, kwa kughafilika ni mwanadamu, kwa kutoiona hajaijua, au kwa fahamu imeenda vibaya, kwa tofauti nyingi tu sana. Sisi tunaenda pamoja na ile regle. Ibn Taymiyyah rahimahullah aliandika kitabu chake kizuri na mnasihi ustadhi wetu akirudilie, Raf'ul Malam an A'immati al-A'lam, kuondoa, yani kitabu aliandika kuondoa lawama kwa ile khilafu ilipatikana baina ya ulama. Yani manake tusiwalaumu ulama, kuna wakati wanatofautiana. Akazungumza milango mingi ya sababu ya ulama kutofautiana, miongoni mwazo hizo njia na hizo sababu akaweka, kuna wakati alim hajafikiwa na hoja, ni mwanadamu. Kuna wakati alim kasahau, na kuna sababu nyingi tu sana ameziandika. Jibu la nne tunakujibu kwa kauli Allah tabaraka taala kwenye suratu Yusuf aliposema kwa kunukulu neno la wana wa mzee Yaqub, hadhihi bidha'atuna ruddat ilaykum, Kile kijembe uliturushia ustadhi wetu Samiiri, na sisi tunakurudishia kile kile kijembe uliposema kwamba kutofautiana kwa ulamaa wetu wa salaf wa sunna ni dalili ya kuonesha kwamba ipo bid'a nzuri, na sisi tunakwambia na nyinyi ulamaa ambao wanatetea bid'a nzuri, kutofautiana kwao ni dalili ya kuonesha. Baada ya kumzungumzia Imam Al-Albani rahimahu kwamba hakuna bid'a nzuri, utanambia aje? Hatu burhanakum, utanambia nipe dalili yenu. Nakwambia katika ulamaa ambao wanakubali kwamba pako bid'a nzuri, yupo Imamu An-Nawawi, yupo Imamu Al-Izz ibn Abi Salam, yupo Imamu As-Suyuti, yupo Imamu As-Subki, yupo Imamu Al-Qarafi na wengineo wengi wamegongana katika masala. Hivyo hivyo hicho cho kijembe chako cha mimi nakurudishia. Tukikuuliza bid'a hasana, uzushi mzuri ni upi, utatujibu utasema ni kile kitu ambacho hakikhalifu dini. Sawa. Maana yake bid'a mbaya kwako ni ile ambayo Mtume aliikataa. Lakini ikiwa kitu kwenye sheria hakikutajwa, kimeachwa, basi ni kizuri, ni bid'a nzuri maadamu si kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, maadamu si kumtukana, si kutukana dini, ndo bid'a kwako. Mbona hao ulama wako ambao wanakubali kama pako uzushi mzuri, tunawaona wao walikataa ibada ambazo ni nzuri wakasema ni uzushi. Katika ulama ambao wanajulikana kutetea kwamba kuna bid'a nzuri, Al-Izz ibn Abdi Salam anasema swala ya raghaib ni bid'a munkara. Imamu Nawawi kwenye kitabu chake cha Al-Fatawa ukurasa wa 57 anasema kwamba swalatu raghaib ni bid'a munkara, na yeye Imamu Nawawi anajua kwamba pako ulama wenye kuitetea wanasema kwamba ni jambo lizuri. Sasa na sisi tunakurudishia lile lile swali, mzani wa kujua bid'a hasana kwenu ni upi? Mbona swalatu raghaib hakuna matamshi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuikaripia? Mbona ulama ambao wanaikubali, ulama ambao wanakubali bid'a hasana, mbona wanaikataa? Imamu Abu Shama, mwalimu wa Imamu Nawawi, kwenye kitabu chake alikiita Al-Ba'ithu ala Inkari al-Bid'a wal Hawadith, alikaripia kwenye kitabu chake hicho bid'a nyingi zinazofanyika kwenye jeneza. Akasema miongoni mwazo, min bid'i al-janaiz mithl qawli al-qa'il athna haml al-janaza, katika bid'a za jeneza ni mfano wa mtu kusema pindi wanapobewa jeneza, istaghfiru lahu ghafara Allahu lakum. Yani mtu mnabewa jeneza unawaambia wenzako muombeeni msamaha Allah akusameeni, ni bid'a. Hivyo ndio kisa anavyosema Abu Shama. Sasa ili neno kuambia watu wamuombe mtu msamaha aliyekufa si neno lizuri, imekuwaje tena ikawa ni bid'a? Na yeye Abu Shama anakubali kama pako bid'a hasana. Pia kwenye kitabu chake hicho akakataa akasema kwamba swala ya raghaib inayopatikana kwenye Rajab Ijumaa ya kwanza ni uzushi. Fungua kitabu cha Al-Ba'ith mujallad au karatasi ya 258 mpaka 304. Wa ankara kadhalika salata, akakataa tena swala ya katikati ya usiku wa Shaaban, akasema ni bid'a ambayo ustadhi wetu alikuwa anaitetea, na hiyo sijaigusia sana wala sijaiponda sana, lakini kuna nazungumza kwanza kuonesha kwamba hoja ambazo amezitoa kwanza za mwanzo si sahihi, na mimi nazungumzia tu kipande ambacho nimerushiwa kwenye video. Fungua Al-Ba'ith kwenye karatasi ya 134 mpaka 138 utayaona Abu Shama alikataa hizo swala. Fungua Al-Majmu' kitabu cha Imam Nawawi mujallad wa 8 karatasi ya 102, ananukulu anasema qala Sheikh Abu Muhammad Al-Juwaini, amesema Sheikh Abu Muhammad Al-Juwaini, raaitu an-nasa idha faraghu min as-sa'i sallu rak'atayn ala al-umra, nimeona watu wakimaliza ala al-Marwa, nimeona watu wakimaliza kuzunguka kwenye milima miwili ya Safa na Marwa wanasali rakaa mbili. Qal wa dhalika hasan, anasema Abu Muhammad Imam Nawawi ananukulu, ni zuri hilo.
Wa ziyadatu taa, na ni kuzidisha ili kumtii Allah. Walakin lam yathbut dhalika an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lakini haikuthibiti kwa mtume. Hadha kalamu Abi Muhammad, au maneno ya Abu Muhammad. Waqala Abu Amr ibn Salah yanbaghi an yukraha dhalik. Imamu Abu Salah ibn Salah akasema hilo jambo la kusali rakaa mbili baina baada ya kufanya sa'i ya Safa na Marwa linastahiki watu kulikaripia, li'annahu ibtida sha'air, eti ni kwa sababu au sha'ar au shi'ar, anasema ni kuzusha, ibtida sha'ar, li'annahu ibtida shi'ar, ni kuzusha. Waqad qala Shafi'i rahimahullah laysa fi sa'i sala, na amesema Shafi'i kwamba kwenye sa'i ya Safa na Marwa hakuna swala. Thumma qala al-Imam an-Nawawi, kisha Imam Nawawi akapiga jiki akasema wa hadha alladhi qalahu Abu Amr adhhar wallahu a'lam, na hiyo ndiyo sahihi alivyosema Abu Amr, hakuna sala baina ya mtu kumaliza kuzunguka Safa na Marwa. Sasa tunakuulizeni, tupeni dalili ya mtume kukata. Hamna dalili. Na sala rakaa mbili ni jambo lizuri, imekuwaje tena ni bid'a mbaya na nyinyi mnakubalika mpaka bid'a nzuri? Ndo huyu Imamu Suyuti anakubali na yeye kwamba bid'a nzuri. Anasema kwenye kitabu chake Al-Amru Bittiba' wan-Nahy 'anil Ibtida', kitabu chake hicho cha Imamu Suyuti, amekaripia vikali sana kusali kwenye misikiti iko na makaburi, na hilo jambo linafanyika sana kwa wasufi. Tazama karatasi ya 134. Pia akakaripia swalatu raghaib inayosaliwa kwenye Rajab. Tazama kwenye kitabu chake hicho karatasi ya 166. Pia akakaribia kukaa kwenye kilio. Tazama kwenye kitabu chake hicho karatasi ya 288. Pia akakaripia jambo ambalo wanalifanya wasufi wengi kwa leo, kutamka nia kwa ulimi kwenye swala au kwenye udhu. Tazama kwenye kitabu chake hicho 295. Na bid'a nyingi sana kazikaripia kwenye kitabu chake hicho. Ingelikuwa kama pako bid'a nzuri, imekuwa aje tena pao huyu mgongano kwa wale ambao wanasema kama kuna bid'a nzuri? Bali al-Imamu an-Nawawi kwenye kitabu chake Al-Adhkar karatasi ya 136, sikiliza neno anasema, qala Shafi'i wa ashabuna rahimahumullah, eti anasema Shafi'i na ulama wa kimadhhabu ya Shafi'i, yakrahuna aljulusa lita'ziyah, yakrahuna aljulusa lita'ziyah, wanaona vibaya watu kukaa kwenye kilio. Qalu yani biljulusi laha ayajtamia ahlul mayyit fi baitin, watu wa maiti kukaa kwenye nyumba moja walishafiliwa, liyaksudahum man arada ta'ziya, ili watu wenye kutaka kuwapa pole wawafate. Anasema bal yambaghi an yansarifu fi hawaijihim, bali hao watu wasikai wanapofiliwa waende kwenye haja zao. Wala farqa baina rijal wan nisa fi karahati aljulusi laha, na hakuna tofauti ya wanaume na wanawake, wote wasikai maiti atakapokufa. Kwa kifupi, ule mgongano ambao ulitutupia sisi ndio mgongano sisi tunakutupia nyinyi, ala hadhi qaulillah hadhihi bid'atuna ruddat ilaykum. Tunatumikisha kauli na kitendo na ujanja wa Yusuf an-Nabii alipowarejeshea pesa zao, akamwambia pesa zenu zimekurudilieni. Kwa hiyo ukitulazimisha kwamba sisi ambao tumesema kama hakuna bid'a nzuri, kugongana kwetu ni dalili kwamba tumekwenda vibaya na kauli yetu ni batil, basi na wewe tunakwambia na nyinyi mmegongana ni dalili ya kuonyesha kama kauli yenu ni batil, si sahihi. Moja kwa moja, kikubali hili kubali hili, ukikataa tusonge mbele kwenye vitabu vya elimu. Mimi huwa nawashangaa sana wasufi ambao wanajinasibisha kwa Imamu Shafi'i, ambao wanadai kwamba kwa bid'a nzuri, na wao wanaona kauli ya Imamu Shafi'i kwenye risala karatasi ya 507 anasema man istahsana faqad shar'a, mtu ambaye atakayedai kwamba hichi kitu ni kizuri katika dini, huyo ameleta sheria mpya. Na akasema tena kwenye sehemu nyingine innamal istihsan taladhudh, eti kusema kama hichi kitu ni kizuri, hii ni bid'a nzuri, ni jambo la watu ambao wanafata utamu wa mambo, wanafata matamanio ya roho. Maadamu kwenye maulidi pako wali, siwezi nikakataa maulidi hata iwe aje. Kwenye kitabu chake cha Mujalad wa 8 karatasi ya 293 akaweka fasl, mlango mzima akauita ibtalul istihsan, kubatilisha, kupendezesha kitu kwenye dini, kupendezesha ibada kwenye dini hamna. Ya subhanallah, imekuwaje mpaka leo watu wanasema kwamba wao wako katika madhhabu Shafi'i wanaacha hizi kauli zote za Imamu Shafi'i? Bali mimi nashangaa hilo na nini, na Mtume amesema kullu bid'atin dalala, kila uzushi ni upotovu. Wao wanamwambia Mtume hapana, si kila uzushi ni upotovu. Ndo huyu bin Umar radhiyallahu anhu anasema kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasana, kila uzushi ni upotovu hata watu wakiona ni mzuri. Jibu langu la mwisho la ustadhi wetu, alitoa mfano wa kuonesha ulama wetu wamekuwa na mgongano katika masala ya bid'a. Akatoa mifano, na hapa nilikuwa nishamaliza audio kumjibu na mambo yashadhihirika kwa Waislamu, lakini acha nizidishe faida. Anasema ulama wetu wanagongana wao kwa wao, ni dalili kwamba misingi haiko sawa sawa, lakini misingi iko sawa sawa, na nishatoa mfano, nishaizungumza na Waislamu waihifadhi vizuri. Acha niirejelea kwenye vitabu. Mzani ni umoja, ustadhi wangu. Msikilize Al-Allama Sheikh Ali Mahfudh kwenye kitabu chake anakiita Ibdaa, kwenye karatasi ya 25 anasema akanukulu kutoka kwa ulama wa madhehebu zote nne, wanaitakidi kwamba kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiacha kukifanya na maswahaba na kile kitu kilikuwa kinawezekana kukifanya, anasema ma tarakahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ma'a qiyami al-muqtadi, na sehemu nyingine ma'a sahaba, kile kitu ambacho Mtume alikiacha na maswahaba ala fi'lihi fatarkuhu huwa sunna. Mtume aliacha kukifanya na alikuwa na uwezo wa kukifanya na maswahaba, basi kukiacha ndio sunna. Wa fi'luhu bid'a madhmuma, na kukifanya ni uzushi ambao umechukiliwa. Huo ndio mzani wetu, alhamdulillah. Tukiuona mzani hata nani ameukhalifu, tunamkhalifu. Sisi sio wahabiyin kama isema vutiita eti Wahhab. Hapana, Muhammad ibn Wahhab tuna mukhalifu kwenye masala mengi, ataenda kinyume na qaida. Ibn Taymiyyah si sio Taimiyin, tuna mukhalifu akiwa ataenda kwenye kinyume na kawaida za ilmu. Hii kaida iko wazi. Hivyo basi na waliotangulia. Sasa ustadhi wetu tunakwambia acha ulama kugongana, ulama wawili, labda Fauzan amegongana na Albani au Ibn Baz kagongana na Ibn Uthaymeen. Hapana, hata maneno ya Ibn Baz yeye peke yake kuna wakati yanagongana. Mwanzo anasema kitu ni sunna, baadaye anabadilika ni bid'a. Haina maana kwamba hiyo kauli yake ndio inakuwa ni batil. Tunatizama ni kauli gani muwafiki haq. Ndio huyu Ibn Taymiyyah ambaye ulama wanakuambia ukimwona mtu anamchukia Ibn Taymiyyah, hiyo ni dalili kwamba ni mtu wa uzushi. Msikilize Ibn Taymiyyah, maneno yake yamegongana. Ndio tofauti tunasema sasa tuchukue kauli ya Ibn Taymiyyah tu, aligongana maneno yake, kwa hiyo hakuna bid'a. Msikilize Ibn Taymiyyah ukifungua kitabu chake cha mwisho mwisho wa umri wake, Iqtida Sirat al-Mustaqim Mukhalafat Ashab al-Jahim, kwenye karatasi ya 802 kwenye mujallad wa pili anasema waqad dhakarat ta'ifatun min al-musannifin fi al-manasik istihbaba ziyarati masajid Makkah wa ma hawlaha. Wengi katika walioandika kwenye masala ya hija wamesema kwamba ni sunna kufanya ziara misikiti inapatikana Makkah. Wa kuntu qad katabtuha fi mansak qabla an ahujja fi awwali umri li ba'd al-mashayikh jama'tuhu min kalam al-ulama. Na mimi Ibn Taymiyyah anasema hivyo, na mimi nilikuwa nimeandika kwenye kitabu changu huko mwanzo kwamba ni sunna mtu akienda kuhiji afanye ziara kwenye ile misikiti ya pembezoni mwa Maka. Thumma tabayyana lana anna hadha kullu min albid'a almuhdatha allati la asla laha fi sharia, kisha baadaye nikabainikiwa kwamba yote ni uzushi. Sasa utasema kama Ibn Taymiyyah maneno yake yamepingana, yote ni batil. Tunachukua yale maneno ambayo yanawafiki haq. Ikiwa kwa mtu mmoja maneno yake yanaweza kapingana, vipi kwa watu tofauti? Imamu Albani yeye mwenyewe peke yake kuna wakati anasema hichi kitu ni bid'a, baadaye anabadilika anasema sio bid'a, kwani amedhihirikiwa na haki. Na hiyo ndio wajibu kwa Muislamu.
Muislamu leo unaweza ukaona kama maulidi ni halali, kesho ukaona ni haramu. Hakuna katazo la wewe kubadilika. Ndio huyu Ibn Qayyim al-Jawziyya kwenye kitabu chake Ar-Ruh alikariri mambo mengi ambayo yanawafiq uzushi, lakini baadaye akabadilika kayakosoa. Utasema kwamba kupingana kwake ni dalili ya kukosea kwake? Hapana, hapana, abadan, ni kujirejea tu. Hii hoja kwa kweli ilimaliza masala, lakini acha tuyalete masala na mifano ya ustadhi wetu ambayo ametoa ili Waislamu wazidi kufaidika.
Haya yanafanyika dhahir shahir, mimi naunga mkono na wanavyuoni wetu ahli sunna upande wetu wanaunga mkono, lakini mawahabi wenyewe kwa wenyewe wanatofautiana, ansari sunna wenyewe kwa wenyewe wanatofautiana. Niruhusu Sheikh Muhammad niyataje.
Bismillah, kwa sababu napata faida ndani yake.
Naam. Ilikuwa kama nimejua angeniuliza swala hili. Nataja swala la kwanza, majalisul iza. Natoa kwenye kitabu ambacho kimetungwa na nukuu, na mtu arudi kwenye hizo nukuu, akikitaka kitabu arudi kwenye Mafhumu Albid'a na athari zake, kipo kinapatikana duka la markiti pale la vitabu, aende pale atakipata kitabu hiki hapo. Ni katika vitabu vilivyokuwa vizuri vya zama hizi. Aliotunga ni hapa Msaudi, sijatunga mimi Sheikh Muhammad, katunga mtu Msaudi, amesomea mambo ya sheria, kakashifu haya mambo. Kitabu kipo Mafhumu Albid'a, kila mmoja anakitaka enda akakinunua. Ni muhimu kila mmoja kuwa nacho akafahamu nini kimeelezewa. Majalisul iza, yani
Kakitunga Msuudi majhul, wala hata kumtaja jina. Yani maana yake kila kitu akikitunga Msuudi kinakuwa ni sahihi. Jamani, mbona hii imekuwa ni tatizo katika ulimwengu wa Kiislamu? Yani Msaudi akifanya kitu inakuwa ni hoja, kana kwamba Wasaudi ni watu walitoka mbinguni. Yani tukisikia mathalan Saudia ilifanya jambo ambalo liko kinyume na dini, watu wanafurahi, yani manake wanasema unaona sasa wale ndio mnasema wanafuata dini, unaona sio hivyo, wale ni wanadamu. Saudia na nchi yake na watu wake ni wanadamu, wanaweza kukosea. Anaweza kaandika mtu kitabu yuko Saudia akakosea. Saudia pako mashia, Saudia pako masufi, japokuwa ni wadogo lakini wapo. So kila kitu kitoka Saudia tayari ndio inakuwa ni hoja kwa watu wa sunna. Tutanabahi kwa hili jamani. Sisi tumekukatalia kumqallid, kumuigia kwa upofu alim. Vipi tumuigie Msaudi kwa upofu? Kisha ustadhi anahamasisha kitabu muhimu, watu lazima kila mtu awe nacho. Kwa nini? Kwa sababu kimetetea yenye huko nasema wewe.
zama hizi aliotunga ni hapa Msaudi, sijatunga mimi Sheikh Muhammad, katunga mtu Msaudi, amesomea mambo ya sheria, kakashifu haya mambo. Kitabu kipo Mafhumu Bid'a, kila mmoja anakitaka enda akakinunua. Ni muhimu kila mmoja kuwa nacho akafahamu nini kimeelezewa. Majalisul iza, yani matanga,
Ni muhimu kila mmoja anacho. Kwa nini? Sisi tunafuata haki mujarrada. Hilo ni jibu la kwanza. La pili, jibu la pili, ukiendelea unasisitiza hicho kitabu maadamu kimetetea bid'a hasana, watu wakinunue kwa sababu kimetungwa na Msaudi. Na mimi nasema basi na watu waende kununua kitabu kinaitwa Ar-Raddu ala al-Luma, alikiandika Shahata Muhammad Saqr, alikitunga Masr. Wa Masri na wenyewe wengi wao si wanatetea usufi. Basi na huyu ni msufi, na huyu ni Masri, amepinga vikali sana kwamba hakuna bid'a nzuri, na kitabu chake ni kizuri, sijaona mfano katika haya masala, na mimi nimefaidika kwacho kwenye mengi. Endelea ustazi wetu. Inabidi ahyanan tunajibu kwa mujibu wa mtu jinsi anavyotaka yeye.
yani matanga tutotofautiana, itaitwa matanga kwa maana kwa matanga Waarabu wanaweka kwenye holi, wengine wanaweka kwenye nyumba, lakini majlisi ya iza zile siku tatu za mwanzo, kwamba wako wanavyuoni hawa kiansari wamepinga, wamesema bid'atun dalala, akiwemo Ibn Uthaymeen, al-Fawzani na Albani wamepinga, wamesema hakuna kitu hiki bid'a. Lakini Bin Bazi na Ibn Jibrin watu wa Kisaudia, Bin Bazi ndio mufti wa Saudia aliyokuwa kasema la, inajuzu, jaiz, hakuna tatizo watu kufanya hivyo. Sheikh Muhammad, sasa ikiwa wenyewe kwa wenyewe wametofautiana hawa, hapa ndio pale niliposema kila mmoja atachukuliwa kauli yake na itaachwa, lakini tufahamu kwamba
Ikiwa wenyewe kwa wenyewe wametofautiana, hiyo tushalijibu, walillahi alhamd.
Tunatazama kaida ya ilmu wanapotofautiana ulama kwenye masala ya kifiqhi ni hivyo. Ulama wanapotofautiana kwenye masala ya fiqh tunatazama mwenye aliwafiki kaida ya ilmu. Vipi kwenye masala ya bid'a? Ni hivyo hivyo. Kwenye mifano ya ustadhi wangu nimekutana kuna baadhi ya makosa. Kuna wakati ananukulu kwamba shekhe fulani ameona ili jambo ni bid'a na sio kweli, na kuna wakati ananukulu kinyume kabisa, au kuna wakati anafanya upungufu katika kunukulu. Anasema kama fulani ameona kama ile jambo ni sunna, kisha anaacha maneno ambayo lau angeanukulu tatizo lingetoka. Na hayo yote nitatolea mfano, na huenda tumsanie kheri kosa kama hizo amezifanya kutokana na alikuwa anakimbizana wakati wa TV kama jinsi nilivyomfahamu. Tuanze masala haya, ametoa mfano wa kukusanyika mnaikaa kwenye kilio, wanaita Watanzania matanga kama jinsi alivyosema yeye. Anasema kwamba Al-Albani na Ibn Uthaymeen Allah warehemu, wao wanaona ni bid'a na Ibn Baz anaona kama ni sunna, lakini kauli ya Imam Ibn Baz amenukulu vibaya, bali hao ulama wote ambao walinukulu kwamba wametofautiana katika masala si kweli, hawakutofautiana, sema tu hakuwafuata vizuri. Nimerudilia kauli zao wote, wao wanaona kwamba kukaa mmekusanyika kikao cha kutengeneza cha kujikalifisha kama jinsi inavyofanyika kwa leo ni uzushi, lakini sunna ya kumpa mtu pole kwenye kilio inakubalika. Ndo huyu Ibn Uthaymeen rahimahullah kwenye kitabu chake cha Riyadhus Salihin mujalad wa kwanza karatasi ya 546 41, alikuwa anasharehesha kitabu cha Riyadhus Salihin, anasema aliponukulu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema Mtume, la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tuhidda ala mayyit fawqa thalathi layal, haimfai mwanamke mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho kukaa alifiliwa zaidi ya siku tatu isipokuwa kwa mume wake. Ibn Uthaymeen alipokuwa anasharehesha hadithi hii anasema la ba'sa mathalan anna al-insana idha mata lahu sadiqun aw qaribun wa hazina huznan shadida la yastati an yuqabila an-nasa la ba'sa an yabqa fi baytihi limuddati thalathati ayyam fa aqal walakin la budda min salati al-jamaa. Eti si vibaya kwa mtu ambaye alifiliwa na mtu wa karibu, rafiki au ndugu, akahuzunika huzuni kubwa, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallam, aikae nyumbani kwake siku tatu au chini ya siku tatu, amekaa humo hamna tatizo, lakini asiache sala ya jamaa. Hiyo ndio kisi Ibn Uthaymeen anasema. Kwa hiyo ulama wote ambao wametaja ustadhi wetu wanakubaliana kwamba kukaa mnakusanyika kwenye kwenye nyumba ya maiti au kwa watu waliofiliwa, mnakaa mnakusanyika humo, kisha chakula kinapikwa, watu wanakusanyika humo, wanakula mavyakula, tena wanakalifisha watu wa maiti. Hiyo ndio uzushi. Ndio huyo Imam Al-Albani kwenye kitabu chake cha Ahkamul Janaza karatasi ya 167 anasema inafaa katika watu wanapopoteza aliyekufa kujikinga na vitu viwili, ijtimau litazia fi makanin khas, kujikinga watu wamekusanyika kwenye sehemu khasa kwa sababu ya kilio, na watu wa kilio kutengeneza chakula. Kisha akafika analeta hadithi ya Jarir ibn Abdullah al-Bajali, sahaba wa Mtume mwema, anasema kunna na'uddu al-ijtimaa ila ahli al-mayit wa sani'a at-ta'am ba'da dafnihi min an-niyaha. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam tulikuwa tunahesabu kukusanyika kwa maiti au kuona watu wa maiti kukusanyika na kutengeneza chakula ni katika kuomboleza kwa ujinga ambako ni kwa haramu. Kwa hiyo ulama watafautiani kwamba ikiwa mtakusanyika kwa na maiti na maiti wa kutengenezeni chakula ni jambo libaya. Kwa hiyo hadithi Na kwa hadithi nyingine Mtume SAW sallam aliwaambia watengeneze, isna'u li ali Jaafar ta'aman, watengenezeni watu wa Jaafar chakula, faqad atahum ma shaghalahum, walijiliwa na yenye kuwashughulisha. Yani inapendeza watu wa maiti, watu wajitahidi kuwapelekea chakula, sio wao watu waende kula kwao, wapelekee chakula. Kwani ni kwa sababu wamekuwa wanashughulishwa na huzni na kilio. Kitu kilichobakia, je, sisi tunaenda tu kukaa kuona maiti, kuwapa pole wale watu wa maiti? Kwanza kuwapa watu wa maiti pole ni jambo la sunna. Hadithi nyingi zimelisapoti zikalipiga jeki jambo hili. Kwa hiyo bila shaka ulama wanakubali kwamba mtakapoenda kuwatembelea watu waliofiliwa mkawapa pole si jambo libaya. Na ushahidi upo katika Sahih Bukhari hadithi ya 500, hadithi ya 5417, kitabu al-At'ima. Ana Aisha, hadithi kutoka Aisha anasema kanat idha mata al-mayyit min ahliha fajtama'a lidhalika an-nisa thumma tafarraqna ila ahliha wa khassatiha amarat biburma min talbina fatubikhat. Eti alikuwa akifiliwa Aisha, wanakusanyika wanawake kuja kumtembelea, kumpa pole, kisha baadaye wanafua naenda. Unaona? Kwa hiyo kwenda kumpa pole mtu aliyefiliwa, kisha mkakaa kidogo, mkamsalimia, mkampa pole, mkatoka, ni jambo linakubalika. Lakini tatizo pale linakuja, je, kukaa hichi kikao ambacho tunakiona kwa leo, watu wanaacha kazi zao zote, watu wanaacha mambo yao, wanaanza kukaa pale, wanatazamana, maistori, kutetana. Hilo ndio ambalo ulama wanasema kama ni uzushi, ni bid'a. Na hilo liko na khilafu kuanzia mwanzo. Ulama kule tangia zamani wametofautiana, na wao unaona kwamba hadithi ziko tofauti, kuna zenye zinaonesha uinje wake zina support na kuna zingine zinaonesha uinje wake zisupport. Kwa sababu wako ulama, naam, wanasema kwamba wakati wetu huyu wa leo kijiji kisha kwa kikubwa kinyume na wakati wa Mtume swalla sallam. Sasa kusema uweze kuwapa pole watu wote ni vigumu kama hawakukaa sehemu moja. Ndio baadhi ya ulama wakasema basi mnaweza mkaikaa sehemu moja mkapewa pole, kwa sababu wakati wa Mtume swalla sallam kila mtu alikuwa anaikaa kivyake. Lakini kwa leo baadhi ya ulama wanasema kwamba mnaweza mkaikaa sehemu moja nyinyi wote waje kuwapea pole kwa pamoja, kwa sababu vijiji vishakuwa vikubwa. Hiyo ndio khilafu penye ipo. Na hiyo khilafu haikuanza leo, imeanza tangia huko zamani. Hanafia wametofautiana na ulama wengine, ni katika masala ya kifiki ya tofauti. Kwa hiyo ndugu yetu kubebesha bendera hilo ulama wetu na kutengeneza hoja ya kupinga hilo na kuwapinga ulama si tayyib, na kutengeneza hoja katika hilo ya kusapoti bid'a, eti pako bid'a hasan, hiyo tunaweza tukaita ni ghish, ni kupunja, ni ujanja umefanyika hapa kuonesha kwamba bid'a ipo nzuri, watu waisalimishe. Lakini wewe mwenyewe ukisikia masala vizuri utaona kwamba masala yako mbali na gisi alivyokariri ndugu yetu na ustadhi wetu. Na mifano mingine inshallah inakuja mbele kwenye audio za kwamba hakuna bid'a nzuri. Utanambia aje? Hatu burhanakum, utanambia nipe dalili yenu. Nakwambia katika ulama ambao wanakubali kwamba pako bid'a nzuri, yupo Imamu An-Nawawi, yupo Imamu Al-Izz ibn Abi Salam, yupo Imamu As-Suyuti, yupo Imamu As-Subki. Kwake katika ulama wa salaf, ulama wa sunna, anasema kama Imamu Albani hakoseagi. Nani huyo? Tuoneshe tu kitabu kimoja cha alim anayejulikana tunaigia kwake katika ulama wa sunna, anasema Albani hakoseagi. Tuoneshe tu mmoja tu. Ama ikiwa utasirika hili neno la kujirudi, hapo utakuwa umesirika sehemu ambapo hakuna kusirika. Kwa nini? Kwa sababu kujirudi ni neno lizuri la kuonesha kosa la alim. Na ukiendelea unasema kwamba hapana, kujirudi ni tofauti na kukosea. Tunakwambia la mushahata fil ibara, hakuna kuendelea Tunabishana kwenye matamshi maadamu maana ni moja. Anayesema kwamba kajirudi anakusudia kama kakosea. Anayesema kwamba katika hili neno kuna bahthi, katika hili neno kuna mtazamo, anakusudia kama ni kosa, lakini kwa matamshi ya ufasaha na matamshi ya adabu. Sisi tunazoea kwa watu ambao wanapenda uzushi ndio ambao wanaitakidi kwa maulama wao kwamba hawakoseagi, lakini watu wa sunna sivyo, wanaitakidi kama ulama ni wanadamu wanakosea. Kwenye matamshi yako nimehisi jambo kama hilo la kuitakidi kama ulama wakoseagi, pale ambapo uliposema kwamba eti wanamshika kama Imamu Al-Albani ni kama Shafi'i, pale ambapo alikuwa na kauli ya mwanzo alipokuwa Baghdad, alipoenda Masri akabadilisha. Ndio kukosea. Hata Imamu Shafi'i ni mwanadamu, anapatia na kosea. Imamu Ahmad bin Hanbal ni mwanadamu, anapatia na kosea. Sasa kwenye masala ya kifiqhi, fanya tambihi hapo na tutainabihi huko mbele kwa uzuri zaidi. Kiko kitabu kizima kimeandikwa Tarajuati al-Albani, sehemu ambazo amejirejea, amejirudi, amejikosoa au amekosoleka Imamu al-Albani, kitabu kizima. Tena hicho kitabu kiko katika vitabu vimezagaa vya Imam Al-Albani, Tarajuatul Albani, amejirejea Imam Al-Albani, amejirudi kwa kukumbushwa, kwa kufanyiwa tambihi. Ya subhanallah. Bali Imamu Al-Albani kwa uadilifu wake na insafu yake alikuwa akijirudi, ikiwa ni mtu amemuonya, amemfanyia tambihi, anamzungumza na jina fulani, ndo amenifanyia tambihi katika haya masala. Na wewe ni uchamungu hali ya juu. Na kitabu hicho alikiandika Abul Hasan Sheikh, akazungumzia masala mengi ambayo Imam Al-Albani amejirejea humu na ameonywa kwa njia tofauti. Labda ndugu yetu hajasoma hicho kitabu. Na kipo kitabu kingine kinaitwa Al-I'lam bi Akhiri Ahkam Al-Albani Al-Imam. Yani kitabu kinazungumzia hukumu ya mwisho ya Imam Al-Albani katika masala ya hukumu. Maana yake kuna wakati katika masala ya hadithi, kuna wakati Imam Al-Albani kauli yake ya mwanzo inapingana na ya mwisho, inafikiri inachukuliwa ile ya mwisho. Aliandika kitabu hicho Muhammad Abdul Hakim Al-Qadhi. Kwa hiyo hivi vitabu vyote ukivisoma utakutana Imam Al-Albani ni mwanadamu humo na makosa yake yamezungumzwa na kujirejea kwake kumezungumzwa. Na nakumbuka Imam Al-Albani kwenye Kalimu Tayyib kwenye mukaddima anasema kwamba kuna masala amezungumzia Ibn Baz rahimahullah, akamtumia kumkumbusha, akajirejea na akamzungumza na Ibn Baz kwa jina. Kisha hichi kitabu cha Al-Kalimu Tayyib ni kitabu asli cha Ibn Taymiyyah rahimahullah. Alipokuwa akifanyia taaliq, yani kubainisha hadithi sahihi na dhaifu, kuna baadhi ya watu wa sunna wamekuwa na shaka kwamba hichi kitabu si cha Ibn Taymiyyah, kwa sababu ndanimo kuna hadithi ambayo inaruhusu tawassul, inaruhusu watu kuwaomba wafu, watu kujisegamiza kwa Allah kupitia kwa njia ya wafu. Imam Albani alipokuwa anafanya taaliq ya kitabu hicho, watu wakamwambia tunataka utuhakikishe hichi kitabu ni cha Ibn Taymiyyah kweli. Ibn Taymiyyah ni watu ambao bendera yao iko juu kwa kupinga mambo kama haya ya kuomba dua kupitia kwa wafu. Imam Albani mwisho akasema hichi kitabu ni cha Ibn Taymiyyah, lakini inaonekana Ibn Taymiyyah amezungumza hii hadithi ima kaidhoofisha, au hii hadithi amezungumza ameghafilika, au amezungumza hadithi amekosea. Imam Albani anasema hivyo. Kisha mtu mmoja akamwambia hapana, hichi kitabu kwa hii hadithi maadamu kwenye hichi kitabu cha Ibn Taymiyyah si ya kwake, sababu Ibn Taymiyyah anapinga sana kujikurubisha kwa Allah tabaraka taala ukiomba dua kwa kupitia wafu. Sikia neno Imam Albani alisema mwisho, akasema kwenye mukaddima, atadhunnu, hivi unadhani kwamba nahnu taimiyin au qaimiyin, sisi ni watu wanamfuata Ibn Taymiyyah kila asemalo, ni watu wanamfuata Ibn Qayyim kila asemalo? Hapana, sisi tunafuata kawaida za ilmu. Ilmu ikikariri jambo fulani, kaida ya ilmu ikikariri, sisi tunafuata kaida, tunaacha lile jina la ule mpenzi wetu, shekhe wetu, mwalimu wetu. Hii ndio manhaji sahihi ambayo inawavuruga sana watu ambao wanapenda uzushi na kuzidisha katika ibada ya dini. Cha muhimu ni kusoma regle na kawaida za ilmu. Matumizi akiyatumia vibaya alim, tunamwacha alim, tunafuata ile kaida. Ndugu Ahlus Sunna wal Jamaa wanaendelea kwenye masala mengi.
Lakini ustadhi wangu Samiiri hili limempenya. Sikiliza ambayo amezaa katika video yake hiyo, mkiitafuta kwenye YouTube mtaipata nadhani, kwa sababu ilikuwa ni kipindi fulani ameitishwa na TV fulani, akawa amezungumzia masala ya kuhusu tarehe 15 katikati wa usiku wa Shaaban kwamba ni usiku mtukufu. Ndio masala ambayo alikuwa anazungumzia. Sasa kutojihimiza na kawaida za ilmu, sikiliza ambalo limezaliwa kwenye matamshi yake ustadhi wetu Samiiri.
Kwamba mimi nimesema hapa katika maneno yangu kafanya kazi kubwa, nimekiri. Nimesema nimemwita mwanachuoni, sikusema si mwanachuoni. Nimekiri kwamba kazi aliyofanya sehemu nyingi kapatia, lakini yako maeneo vile vile kakosea na watu wamemtungia vitabu. Lakini kuna kitu ambacho nataka nimfahamishe. Hizi 300,000 si kazi yake, si kwamba yeye kaja kuanzisha kazi hii. Hizi hadithi 300,000 alizozipitia zishatolewa hukumu tokea karne 10 nyuma.
Yaani si hadithi ambazo yeye Albani ndo kazipokea,
Hakupokea hadithi yeye, ni hadithi ile iliyotajwa kwenye At-Tirmidhi. Mfano nakupa At-Tirmidhi, kuna hadithi imesema kadhaa, si ndio? Hadithi hii Imamu Tirmidhi kasema hadithi hii ni sahihi. Umefahamu Muhammad? Albani anakuja yeye anayesoma na hadithi hii kwa vipimo vyake anasema hadithi hii sahihi. Mimi si
Mimi sijui ustadhi Samiiri anakusudia nini hapa. Si kazi yake yeye, kuna waliomtangulia. Hivi ustadhi Samiiri hujui kama pako tafarudati al-Albani, pako hadithi ambazo hatuna hukumu yazo kwa leo kwa maneno yaliyotangulia, isipokuwa ni ulama wa leo ndio wamejitahidi kutoa hukumu yazo, na Imamu Albani akawa miongoni mwao. Akawa kuna vitu ambavyo ameanzisha yeye Imamu Albani, hukumu ya hadithi ambazo hazina hukumu katika ulama wa zamani, watu kafaidika kwa Imamu Albani kwa leo. Mfano hadithi ajin ya kusimama kwenye sijda, kwenye swala unapanda kwenye kusimama kwa ngumi. Hiyo ni katika tafarudati ya Imam Al-Albani, ziko nyingi tu. Kwa hiyo unasema kama Imam Al-Albani hakupokea, naam. Kwa hiyo natija inakuwa ni aje? Kama Imam Al-Albani hakupokea, tufanyaje? Kwa hiyo tuachane na maneno ya Albani, tutizame tu watu wa zamani. Huyu ni uadui baridi Ustadhi Samiiri unaanza kudhihirika kwenye ulimi wake dhidi ya Sheikh Al-Albani. Hata Imamu Al-Baihaqi si yeye alianzilisha hadithi, alichukua kwa wale walimtangulia hadi kwa Imamu Ahmad. Hata Imamu Tirmidhi alichukua kwa wale walimtangulia hadi kwa Imamu Ahmad, mpaka kwa maswahaba, mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tusichukue maneno ya Tirmidhi, tuchukue yale maneno ya sahaba. Tutayapata aje? Imam Tirmidhi akaturahisishia akayaweka mkitabu. Na njoo Imam Albani hivyo. Kuna vitu vingi uwezi ukavipata kwenye vitabu vya watu wa zamani, Imam Albani akakurahisishia akakuwekea kwenye vitabu vya leo. Ustadh Samiiri akumbuke kwamba vipo vitabu vingi vimepotea katika ulimwengu wa Kiislamu vya watu wa zamani. Inabidi ulama wa leo wachukue huku na huku, wakusanyie maalumati sehemu moja. Ukikataa ulama wa leo mpaka tupate ule wa zamani, suna kama utaenda vibaya.
ambazo yeye Albani ndo kazipokea
Hakupokea hadithi yeye, ni hadithi ile iliyotajwa kwenye At-Tirmidhi. Mfano nakupa At-Tirmidhi, kuna hadithi imesema kadhaa, si ndio? Hadithi hii Imamu Tirmidhi kasema hadithi hii ni sahihi. Umefahamu Muhammad? Albani anakuja yeye anayesoma na hadithi hii kwa vipimo vyake anasema hadithi hii sahihi. Mimi sihitaji sahihi ya Albani, inanitosha sahihi ya nani?
ya Tirmidhi.
Ya Tirmidhi, ambaye yeye mwenyewe ndo alipokea na yeye mwanachuoni mkubwa kuliko Albani. Anakuja mwanachuoni mfano Al-Bayhaqi.
Allah kuongoze Ustadh Samiiri. Na kuuliza swali. Haya, Imamu Tirmidhi unafuata sahihi yake. Hivi hujui kama kwenye kitabu cha Imamu Tirmidhi zipo hadithi nyingi hakuzungumza hukumu yake? Hilo ni swali sitaki ulijibu, nataka tu likufungue. Swali la pili. Hivi kweli Imamu Tirmidhi akitofautiana na Imamu Albani katika kusahihisha hadithi au kudhoofisha, unachukua kauli ya Imamu Tirmidhi eti kwa sababu tu alikuwaga zamani, alikuwa kabla Sheikh Al-Albani. Hivi unachukua eti kauli ya Imamu Tirmidhi eti kwa sababu labda anamshinda Imamu Al-Albani. Subhanallah. Hivyo ndio gisi kaida za elimu zinaenda. Ya Allah, ya subhanallah. Unasahau Ustadh Samiiri kwamba ilmu mustalah alhadith iko na kawaida zake. Alim akisahihisha hadithi kupitia zile kaida, tunafuata ile kauli ya alim, na kuna wakati alim anasahihisha hadithi au kuidhoofisha kwa kuzikhalifu zile kaida za ilmu, kwa kuzisahau. Tunaacha kauli yake, tunafuata kaida za ilmu. Kwa nini viliwekwa vitabu vya kawaida za ilmu? Kwa nini hutomfuata Imamu Tirmidhi eti kwa sababu ni wa zamani? Utamfuata Imamu Tirmidhi anapowafiq haq. Na ndio maana utakutana ulama wanakuambia Imamu Tirmidhi ni mutasahil fi hukm al-ahadith. Imamu Tirmidhi ni mtu ambaye akisahihisha hadithi haikubaliki mpaka zichunguzwe kawaida za ilmu. Kwa nini? Kwa sababu anarahisisha sana kaida za ilmu. Kwa nini? Ili neno limewekwa kwa sababu inajulikana kwamba ulama ni wanadamu. Kuna wakati anaweza akakosea kwa sababu nyingi. Kwa hiyo usimfanyie uadui baridi Imamu Albani ambao hauko wazi wazi eti kwa sababu ni Albani tu.
Mwanachuoni mfano Al-Baihaqi ametunga vitabu vya hadithi vingi, mavolume kwa mavolume, ambayo kazihifadhi. Anasema hadithi hii nimeifuatilia, inasema sahihi, au hadithi hii dhaifu. Anakuja Albani naye anaipitia hadithi ile, anasema hadithi hii sahihi, anasema kama kwamba akasema yeye. Mimi sitotaka yake, mimi nitaichukua ya nani?
Al-Baihaqi.
Al-Baihaqi mwenyewe. Kwa hivyo alichokifanya Albani ni sawa, kapitia.
Kwa nini uchukue kauli ya Al-Baihaqi tu usitizame na kauli ya Imam Al-Albani? Si ndio ule uadui baridi huyu ustadhi wangu? Unakataa nini, unakubali nini? Uliwarushia mkuki, mshale watu wa sunna kwamba hawakubali kama Albani amekosea. Ndio wewe hapa hivi sasa unakiri kwa ulimi wako kwamba Imamu Baihaqi hakosei, lakini si kwa ulimi wa wazi, lakini watu wanakufahamu. Huwezi ukachukua tu kauli ya Imamu al-Baihaqi hivyo hivyo. Ni lazima utizame misingi ya ilmu. Misingi ya hadithi haikuacha kitu. Ndio huyu Imamu Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah aliingilia hadithi fulani, akazungumzia hadithi hiyo ilipokelewa na jamaa mmoja anaitwa Abu Hamza, na wako Abu Hamza wawili, Abu Hamza al-Qassab wa Abu Hamza al-Sukari. Mmoja wao ni dhaifu na wengine ni anakubalika. Baadhi ya watu wakajua kama ni ule Abu Hamza dhaifu, wakaidhoofisha hadithi. Imam Ibn Hajar anasema nimefuatilia hii hadithi nikagundua kwamba huyu Abu Hamza hapa ni yule sahihi, ni yule thika, na hadithi yake ni, kwa hiyo hadithi inakuwa ni sahihi. Waqad dhanna ba'd almutaakhirin annahu dha'if fadha'afu alhadith falam yasna'u shay'a. Anasema Ibn Hajar, wengi katika watu waliochelewa walizani kwamba ni yule Abu Hamza dhaifu, wakaidhoofisha hadithi wakawa hawakufanya haki. Kwa hiyo ulama wawili wanapokosea kwenye elimu ya hadithi, wanapotofautiana kwenye elimu ya hadithi, ni lazima kuna mmoja aliwafiki kaida ya ilmu na kuna wengine amekosea. Sasa wewe kama umesoma kawaida za elimu ya hadithi, utazitazama umfate yule ambaye kapatia kawafiki kaida, uachane na yule ambaye akuwafiki kaida, hata akiwa ni wa zamani, hata akiwa ni mzee, hata akiwa ni kigogo, hata akiwa ameutaga mapembe.
Alichokifanya Albani ni sawa, kapitia, lakini si kwamba kafanya zote jitihadi yeye bwana, ni kukopi na kupesti. Na hata kama kafanya jitihada, lakini si wa mwanzo, waliomtangulia kule ndio sisi tutachukua zaidi salaf kuliko yeye. Kwanza ili lifahamike. Kwa hivyo hizo alizopatia si kwamba kapatia kwa sura kwamba ndio pekee aliopatia, wengine wote wamekosea. La. Pili, hizo 600
Subhanallah. Ustadh Samiir, afa Allahu anka wa anna. Allah kusamehe, atusamehe na sisi. Yani maana yake kaida ya ilmu kwako wewe kwenye mustalah hadithi ni kwa sababu tu Al-Baihaqi ametangulia, alikuwa ni wa zamani, ndio maana anachukua kauli yake. Ma sami'na bihadha fi abaina alawwalin, hatujasikia hayo kwa ulama wetu wala kwenye vitabu vya ilmu.
Ndio maana tunakuwa tunashauri kila siku watu someni kawaida za ilmu ya hadithi, wa illa mtakariri masala vibaya, hasa hasa ikiwa ni masala ya dini. Mtu mwenye anazungumza masala ya fiqh, masala ya aqida, na yeye hakujihimiza na kusoma mustalah alhadithi, mfano wake ni mfano wa mtu ambaye kapika chakula kitamu kizuri, anakipakua kwenye ardhi, kwenye mchanga na kila.
Alizozitajia mimi sijui ngapi alizokosea, Allahu alam, lakini mimi nachukua kauli yake kwamba akaniambia nijue kwamba 600. Mimi nakwambia hizo 600 alizokosea ndio hadithi zilizokuwa zina hatari na ndio zenye mushkila katika ummati wa Kiislamu mpaka hii leo. Amekuja Imam Al-Albani kaja kudhaifisha hadithi za tawassul, ndio ikawa sababu ya watu
Subhanallah. Takallama al-ustadh rajman bilghaib. Ustadh Samiiri, Allah msamehe yeye na mimi, anazungumzia masala kana kwamba anaona ghaib. Umeshasema kwamba hizo hadithi 600 huzijui. Ilikuwa ni vizuri tu uikae kimya. Ni kwa nini unaendelea unasema kwamba hizo hadithi 600 alizokosea hizo ndio zimeleta matatizo? Sio kweli kauli yako, sio kweli abadan. Katika hadithi hizo zipo hadithi ambazo zinazungumzia masala ya hedhi, masala ya kifiqhi. Masala ya kifiqhi yana tatizo gani? Si hadithi zote zinazungumzia masala ya aqida kama jinsi ulivyopiga mfano tawassul. Hii iko dhahiri wazi kabisa kama hapa tunazungumza kwa kutazamia ushabiki. Maadamu Albani hakuwafiki kwenye aqida zako ambazo tutazipigia mfano huko mbele, basi acha nipinge vyote vya kwake, lakini kwa njia ambayo haiko wazi. Huyu ndio ushabiki ambao unapatikana kwa watu wengi wa leo. Tunamwomba Allah tukinge na ushabiki kama huyu. Eti kwa sababu Imam al-Baihaqi aliwafiki aqida ambazo mnazikubali, mnazisapoti leo, aqida za Kiashaira, basi acha nikubali tu tasihi zake, lakini hukuwa muwazi, lakini ndipo nakuletea huko, ndipo huko naelekea huko. Mnamsikia Ustadhi Samiiri wadui baridi anamfanyia Albani, eti Albani ni kukopi na paste. Sawa, tukubalie. Hata Imamu Tirmidhi ni kukopi na paste, njia tu ndo tofauti. Hata Imamu al-Baihaqi ni kukopi. Hakuna mtu ambaye alianzisha kitu kutoka kwenye mfuko baba yake. Ukianzisha kitu kama sio kukopi na paste, hakukubaliwi, kitu chako hakikubaliwi hicho, kwani kitakuwa umekitoa wewe kwako. Inabidi ulete isnad an kutoka fulani kwa fulani kwa sahaba kwa mtume. Ndio kisi elimu inaenda hivyo, ndio copy na paste hiyo. Unamlaumu Albani ni nini? Ni kuchukua tu elimu ikiwafiki kaida za ilmu.
Hata Albani mwenyewe amekubali kukosolewa.
Kuna maeneo kakiri, kuna maeneo mpaka kafa hajakiri. Wamekuja kutunga vitabu waliokuja baada yake wanafunzi wake Sheikh Muhammad, wakaja wakasema hapa kweli shekhe alikwenda kombo, lakini wanasema alikosea kibinadamu. Albani akikosea kibinadamu, lakini akikosea imamu fulani dalun mudillun mushrikun bid'a fi nari jahannam. Akikosea Albani la binadamu.
Binadamu.
Hili ndio tatizo ambalo tunalipiga vita sisi Sheikh Muhammad, lipo katika misikiti yetu na jamii zetu. Kwa nini sote hatusemi kwamba wote wanakosea kibinadamu? Tukawapa fursa kwamba kakosea, Mwenyezi Mungu ampe hidayah.
Shekhe, ustadhi wangu, pana tanakubu hapo, kuna mgongano wa maneno yako. Kule mwanzo umesema kwamba mamilioni ya wenye kumpenda Albani hawakubali kama anakosea. Hapa hivi sasa unakubali kwamba wanasema kama anakosea, lakini kidogo kabadilisha lugha, sikukupata vizuri. Wanasema kama anaenda wrong Kiingereza. Ndio hivyo hivyo, wrong ni kukosea, maana wameshakubali kama wamekosea. Kwa hiyo hii kauli yako ya mwisho ivute ile ya mwanzo, kuitakidi kwamba watu wenye kumpenda Albani hawakubali kama anakosea, hiyo ni uongo na wasemea uongo. Nani asiyekosea? Nani? Kisha unasema wanasema kama Albani kakosea kiubinadamu. Kwa nini wengine tusisemi kama wamekosea kiubinadamu? Hili jibu lako haingoji hata tulete mahadithi au aya, ni swali tu na kuuliza, na watu wenye kusikia audio watafungukiwa vizuri.
Hivi kweli kila mtu mwenye kukosea tumuonee udhuru kama kakosea kibinadamu? Kuna watu wengine wanakosea maksudi, sio kibinadamu, hawaonewi udhuru. Mtoto wako ulimwamrisha afanye jambo kadhaa, lakini hakusikia vizuri au amesahau, ukaja ukamuuliza kwa nini hukufanya? Mzee, mimi sikusikia umeniambia. Unamwonea udhuru. Nimesahau mzee, unamwonea udhuru. Mitume wa Allah walikuwa wanasahau, wanakosea, Allah anaonea udhuru. Lakini unaona aje mtu akosea maksudi kwa kibri, kwa ukaidi, hata Mungu atamuingiza motoni. Ulimwamrisha mtoto wako kitu, unakuja, mbona hukufanya? Sikufanya mzee, sitaki kufanya. Fanya hicho utataka. Utamfanya nini huyo mtoto? Maanake kaida ya mzee anayo, lakini kaipinga kwa maksudi, na watu wataingia motoni hivyo. Kuna watu wataingia peponi walifanya makosa. Kwa nini? Hawakujua au wamesahau au wamezidiwa, Mungu atawasamehe, ingieni peponi. Na kuna watu wengine hao hao ambao ni Waislamu wataingia motoni. Kwa nini? Walifanya kosa kwa kujua. Acha Waislamu, wasiokuwa Waislamu, kuna watu ambao wameishi si Waislamu, labda Uislamu kumfikiaga, Mungu atamuingiza peponi. Na kuna mtu mwingine Uislamu umemfikia akauacha kwa ukaidi, motoni. Na ndio hivyo katika ilmu, hata ulama ni hivyo. Umetoa mfano wa Ghamari, tumsikie ustadh.
Huu alikuwa,
Kuna nyingine kakiri mwenyewe, kuna nyingine hizo alizotungiwa vitabu. Nikwambia hapa kuna wanavyuoni wamemtungia vitabu katika zama zake, miaka ya 90, miaka mwisho ya 90 wametunga vitabu na vipo mpaka leo, tunavyo kwenye maktaba zetu.
kwa hiyo alijua kwamba alikosea kutokana.
Naam, watu wamempa tanbihi. Na hao sasa swali liko hapa shamba, aliyotoa tanbihi atakuwa mzuri zaidi kuliko aliyokosea. Hii ndio maana yake. Sasa kwa nini hatukubali kwamba yule aliyotoa tanbihi naye mzuri? Kwa nini tunataka Albani peke yake akisema Al-Ghumari akisema sie? Kwa nini akisema Hasan Ali Sagafu kakosea, akisema Albani peke yake kapatia? Hapana, tuseme kwamba hawa ni wanavyuoni, tuwasikilize wanavyotuambia. Aliyokosea tumweke pembeni, aliyopatia tumsikilize.
Salama, hilo ni zuri kabisa. Tuchukue mfano, ungetupigia mfano wa hadithi moja ambayo Imam Albani katofautiana na Ghamari au na Saqaf, kisha tuweke mizani ya mustalah alhadith, tuone nani aliwafiq mzani wa hadithi na mwingine aliukhalifu. Ukichunguza hivyo kwenye masala ambayo mimi nishayapitia, najua ametofautiana Imam Al-Albani na Saqaf, utakutana Imam Al-Albani ndio alipatia kawaida za ilmu, Saqaf kakosea. Nitoa mfano ustadhi wetu, umesema neno lizuri, ijapokuwa hilo neno utalikhalifu tena kwenye masala, ukasema alim aliyekosea tunaweka pembeni na aliyepatia tunachukua. Ndio sisi tunavyofanya sisi, wala tumfuate Albani kwa sababu ya kumpenda, ni katika ulama wa salaf. Tunamfuata anaposema haki, anapoleta regle ya ilmu tunaikutana kwenye vitabu vya ilmu. Kaida za ilmu ni zipi? Ni zile ambazo ulama wanakubaliana kwazo. Sasa kuna wakati alim anaikhalifu kwa matumizi, hatuwezi kumfuata ule alim. Kwa hiyo ustadhi wetu Allah amuongoze kwa kweli. Ni dhahiri kwamba hamchangamkii al-Imam al-Albani, mara anamkhalifu kwa sababu waliomtangulia wanamshinda ilmu, mara hivi sasa anamkhalifu kwa kusema kwamba acha tufuate hata wenye wako hivi sasa wakati wake wakina Ghamari. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila sani Albani, kila sani Albani, acha tufuate na Ghamari. Maana yake unafuata tu kwa sababu isiwi tu ni Albani. Namuomba Allah tabaraka wa taala atusamee makosa yetu kwa kweli wallahi, na atukinge sote wajuzi na wasiokuwa wajuzi kufata dini yetu kwa ushabiki bila kufata kawaida za ilmu. Ama kuhusu pointi uliozungumzia kwamba Albani anapokosea tunamuonea udhur, lakini mwingine akikosea tunasema ni dhalu mudhillu mubtadi'. Hapo umechanga maji na mchanga, maziwa na haja ndogo. Kwa nini? Kwa sababu ulama qatibatan, kuanzia huko mwanzo, mtu akienda kinyume na aqida sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam wanamdallil. Ikiwa ataenda hivyo kwa maksudi, ataenda kinyume na aqida za waliotangulia kwa maksudi. Ulama wanamdhalil, wanasema mubtadi' dal, na sisi tunaenda kumlolongo huyo wa ulama, kuanzia Imamu Shafi ambaye unajinasibisha kwamba huko kwenye madhehebu yake, Imamu Ahmad bin Hanbal, wote wanakiri kwamba mtu akipinga aqida za salafu salih waziwazi kwa ukaidi, nudhalliluhu. Ndo huyu Imamu Ahmad bin Hanbal katika ulama waliotangulia anazungumzia aqida za maswahaba ambazo wamekubaliana kwazo, akafikia kusema faman khalafa shay'an min hadhihi almadhahib au ta'ana fiha au abaqa ilaha fahuwa mukhalifun mubtadi'un wa kharijun 'anil jamaa zailun an manhaji sunna wa sabili alhaq. Atakayeenda kinyume na hizi aqida basi au akaziaibisha, maana yake kwa maksudi ameshaziona akazitukana, huyo ni mtu wa bid'a, yuko kinyume na umoja wa maswahaba, yuko mbali na manhaji. Kwa kifupi, salafu salih wamekubaliana, na hapa nikinukulu kauli zao, maneno yatakuwa ni marefu, kwa kumdhalil, kwa kumwita mtu wa bid'a akiwa atapinga aqida moja katika aqida za maswahaba waliokubaliana kwazo, baada ya kumsimamishia hoja. Kwa hiyo pindi utakapoona watu wa sunna wanasema fulani ni mtu wa bid'a mubtadi', usiwalaumu, ni baada ya kumsimamishia hoja na akapinga aqida moja ambayo iko wazi au nyingi. Ndio maana na sisi tunajua kama wako watu ambao wanazidisha leo kuwaita watu ni wa bid'a na bado hajakuwa watu wa bid'a. Ndio maana mtu akituambia fulani mtu wa bid'a, tunamuuliza ni aqida gani kapinga? Akituambia aqida ambayo kapinga wamekubaliana kwa hiyo maswahaba, tunamwambia naam, umeshamsimamishia hoja, ndio basi ni mtu wa bid'a. Lakini kama hizi sharti mbili hazijakamilika kama jinsi alivyozitaja al-Imamu Ahmad bin Hanbal, hata ya Sufyan bin Uyayna, hata Imamu Shafi amezitaja, kama hazijakamilika hatumwiti mtu wa bid'a hapo. Kwa hiyo tusichangi mambo mawili. Huyo ni Imamu Al-Albani na kuna mengi zaidi ya hapo. Acha tuendelee, tunazungumzia audio ya ustadhi wetu Samiiri. Tuingie sasa kwenye masala sasa yenyewe na vile vipengele viwili ambavyo ni